Unaweza,
Unaweza, Baba, unaweza, Baba, unaweza Baba, siku zote.
Bwana unaweza,
Unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, siku zote.
Unatosha,
Unatosha Baba, unatosha Yesu, unatosha Baba, siku zote.
Mtakatifu,
Mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, siku zote.
Wewe ni mtakatifu,
Mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, siku zote.
Mtakatifu,
Mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, mtakatifu Baba, siku zote.
Mwaminifu,
Mwaminifu Baba, mwaminifu Yesu, mwaminifu Baba, siku zote.
Wewe mwaminifu,
Mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, mwaminifu Baba, siku zote.
Wewe ni mwaminifu,
Mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, mwaminifu Baba, siku zote.
Wewe mwaminifu,
Mwaminifu
Baba,
mwaminifu Yesu, siku zote.
You are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able, Jesus, forever. You are mighty, Jesus. You are mighty, Jesus. You are mighty, Jesus, forever. You are mighty, you are mighty,
Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus,
forever. You are mighty,
you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus,
you are mighty. You are mighty,
you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, forever.
Apige Yesu shangwe na vigelegele. Kepura takuj. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikiwa unaniona tu nipungie hivi mikono. Na ukiwa hivyo tu simama, tunaomba tu tusimame tumsifu Mungu. Na wakati wale ambao mmeketi nyuma, tafadhali tusonge mbele. Kuna nafasi kubwa tu mahali hapa, tafadhali nawaomba tu tusonge mbele na tusimame tumsifu Mungu. Amen. Mwenye ana pumzi na msifu Mungu. Kuna wale wako hospitali saa hii, kuna wale wako mochari, lakini Mungu amekupa uhai. Amen. Tusimame tu tumsifu Mungu. Hallelujah. Yeye ni Mungu asifiwe siku zote. Amen. Atupige Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aha. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Leo tunawaimbia Kikongo.
Ndio hiyo sasa.
Mesia. Haya, twende tupige makofi tukingoja.
Mokano na yosale pause. Ozali Mesia. Mokano na yosale.
Haya, twende tupige Yesu.
Wewe ni Mungu usifiwe, mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu usifiwe, mapenzi yako yafanyike kote.
Ozali
Mesia. Mokano na yosale pause. Wewe ni Mungu usifiwe, mapenzi yako yafanyike kote.
Kuishi kwangu ni wewe, kulala kwangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe Baba. Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe. Hata kama sina pesa, hata kama sina mali, hata kama sina, kwa mapenzi yako utatenda.
Sikia hiyo.
Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe. Ozali.
Mesia.
Ozali.
Mapenzi yako yafanyike kote. Wewe ni Mungu usifiwe, mapenzi yako yafanyike kote.
Na kuishi kwangu ni wewe, kwangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe Baba.
Ndio hiyo sasa. Sikia.
Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Baba.
Aha. Hey.
Hata kama sina pesa, hata kama sina mali, hata kama sina, kwa mapenzi najua utatenda.
Aha. Hapo.
Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Baba. Ozali.
Ni Mungu wa yasiyowezekana, aweza.
Makofi. Namna hii. Haya, tena namna hii. Haya, namna hii pole pole. Twende chini. Rudi juu. Haya, zunguka namna hii. Haya, baki hapo, baki hapo. Shikilia kita twende. Haya, shikilia ngoma. Wapi shangwe na vigelegele? Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova.
Hakuna kweli.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova. Ima hakuna.
Hakuna kama Jehova.
Hakuna.
Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Haya, tunaimba na ground. Hello. Upo? Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova. Ima hakuna. Ima hakuna. Wewe ni Mungu. Wewe hakuna. Ima hakuna. Ima hakuna. Wewe ni Mungu. Wewe hakuna. Ima hakuna.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Ima hakuna.
Hakuna kama Jehova.
Hakuna.
Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova. Yeye ni baba yetu, mfalme wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova. Ima hakuna.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Hakuna kama mfalme. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova. Ima hakuna.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Ima hakuna.
Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
La, la, la.
Yomo akuju, yomo akuju, emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova. Yomo akuju, yomo akuju, emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
La, la, la.
Yomo akuju, yomo akuju, emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
Emamu.
Emam loikoni Jehova.
La, la, la.
Yomo akuju, yomo akuju, emam loikoni Jehova.
Yesu makofi mazuri ya shukrani. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako, mwambie Yesu asante kwa asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, nena naye, mwambie Bwana wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe. Tunainua sauti zetu, tunainua mikono yetu, tunatoa sadaka za shukrani kwa wingi wa rehema na neema zako Mfalme.
Kityar ngakan kidiama. Eringa alakara.
Wewe unastahili, wewe unastahili sifa, unastahili heshima yote na utukufu wote, e Mfalme.
Amen. Yes.
Hakuna mwingine ila ni wewe Mfalme.
Yobo napa.
Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaabudu. Mtu sema amina. Sema amina kwa sauti.
Amen. Tama itandang amen.
Haleluya.
Yedo amen.
Bwana asifiwe.
Yesu kiproe.
Situpigie Yesu makofi mazuri ya shukrani.
Ataramakisi Yesu ngakani tiemokino. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Karibu sana kwa ibada hii ya pili.
Toyouto lokiriam la ngarei.
Mswahili anasema siku njema huonekana asubuhi.
Balas ngitunga lia lokop bui kane akwar na jokon siana kina taparach.
Na ukiona hali ya anga imekubaliana kwamba leo ni siku njema. Haleluya.
Ngolik yo teni ataparach elim ejok kop.
Bwana asifiwe.
Yesu kiproe.
Na pia tunamshukuru Mungu kwa kuja kwako.
Nyakakinta kuja lakara ni bunio.
Pia tunamwambia asante kwa kuifanya siku hii ikawa jinsi ilivyo.
Kotere na kuja ara to wor loger lo yei.
Na ibada ya kwanza tuliambia kwamba yeye ni Mungu ambaye atakamilisha kile alichoanzisha.
Kiliwokite atamar lokiriam la ngar lo ekingaren atamar erumori ngesi ibere daang kin ngesi.
Unaweza kuwa una matarajio mengi maishani na unaona kana kwamba mambo hayasongi.
Eya ngakiro nakaalan mari yo tosubakin lakini ngolik atamar nyelosete ngakiro loger lo ichamit yong.
But our God is faithful, he shall accomplish all that he began.
Lakini ejok Akuj yok esubakini loger lo esaki yong daang itanguna.
Kama unaamini, inua mikono yako miwili, mpe Yesu makofi mazuri ya juu, maana yeye anastahili.
Kunupit ngakan kon ka ngesi alakara. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kanisa, naomba tunyoshe mikono yetu tubariki hawa watoto wetu.
Kibwakisi ide ngakan kipakisi.
Watoto tuinue mikono kwa Bwana, tuwabariki wanapoenda kwa madarasa yao.
Ngide kikiasi ngakan kidiama. Potu la kelas kech.
Baba, tunatangaza baraka zako juu ya watoto hawa. Tunatangaza wao ni vichwa, wao ni wa juu, wanaketi mahala pa juu na Kristo Yesu. Maisha yao hayatabaki yalivyokuwa, maana Yesu unayabadilisha kwa utukufu wa jina lako.
Oh yes.
Tunaomba hekima na maarifa juu yao kwa lolote wanalofanya, kwa masomo yao, kwa kujifunza neno lako. Tunatangaza Roho wa Bwana yu juu yao na anawavisha vazi mpya la sifa, kuondoa huzuni, kuondoa kudharauliwa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Asante pia kwa walimu wao, tunatangaza kibali juu yao wanapozungumza na wao, na neno hili litakaa mioyoni mwao siku zote za maisha yao na hawatakutenda dhambi.
Oh yes, Lord.
Katika jina la Yesu tunatangaza. Mtu sema amen.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi wanapoenda kwa madarasa yao.
Dang.
Amen. Bwana asifiwe. Ningeomba kama umeketi nyuma sana na kuna kiti mbele yako, naomba tu tusonge tafadhali.
Yalip yang are
Tusonge tafadhali. Chukua nafasi ya mbele. Chukua nafasi ya mbele.
alolomu ne ngare. Boikin ngare.
Tukienda quick shuttle ama Takrift,
Eda lo motoga.
tunakata kiti cha mbele. Bwana asifiwe.
Ene la ngare.
Kwa hivyo nyumbani mwa Baba tuwe na Mazoea ya kukaa nafasi ya mbele. Haleluya.
Nawi naka apayok tanaik jik akiboikin ngaren nege.
Miongoni mwetu tuna wachungaji. Nataka tumheshimu Mungu kwa Mchungaji Ken na Martha wa Kakuma Deliverance Church. Si tu appreciate Mungu.
Ataramakis ngakan kotere ngimeanara Akuj lo eya nege Martha ka Ken alokakuma.
Haleluya. Amen.
Amen.
Karibuni sana. Bwana asifiwe.
Toyounte esi noi Yesu kipuroi.
Tutawapa muda kuzungumza nasi baadaye.
Kinakini alomun akenta kang'ote ka ekisidi.
Wakati huu tuna fursa nzuri.
Tokona eya alomun ajokon.
Mchungaji wetu amesafiri kidogo.
Ekeyokon yok eperorit.
Kuna mchungaji wetu Pastor Esther wa watoto wetu alipoteza babake
Eyei nabo ekeyokon angide lo enyaritai Esther ekangoni apakeng.
na alilazwa jana.
Been ngesi anukere.
Na Kasisi Robert Juma alisafiri pamoja na mam.
Nemeanara apayok Juma ka akimat alosete eperorito.
Lakini nyumbani mwa baba kuna wana, sema wana.
Lakini akai Akuj eya ngide.
Na miongoni mwetu kuna mwana katika nyumba
Na alotomi yok eyei robo ikoku edia.
amekuwa nasi kwa muda mrefu,
Kimin ka ngosi apei alongisat nakoyan.
na yeye ni mchungaji wa Majenzi.
Na arai ngesi robo ekeyokon a ngitunga alusorok alu eringa ngikilinga leba.
Haleluya. Na Mungu amempa neema ya kuhandle Majenzi.
Na einakit ngesi Akuj apiaro na akiting ngide lusorok lugu.
Na leo ndiye anayetuletea neno.
Ngesi kinunit ngoni jik akiroit akwaar na.
Kwa hivyo nataka tuinue mikono yetu tumleta Pastor Nashon Wawire.
Abala ekias ngakan atoyautu emeara Akuj emeanara ekeyokon Nashon.
Piga makofi mazuri. Haleluya.
Amen. Amen, amen, amen. Karibu. Amen.
Asante sana. Naomba praise tuketi.
Ejok noi kayok kiboikinos kop, kiboikinos ekelesia.
Kanisa tuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu kipuroi.
Natumai mko wazima.
Anupit atamar iyakasi niajokon iyerete.
Mimi pia niko mzima.
Ayei ngesi daang niajokon.
Jinsi ambavyo ndugu yangu Emmanuel amesema,
Loger lo alimu lokato Emmanuel.
naitwa Pastor Nashon Wawire.
Enyaritae ngesi Nashon Wawire.
Niko kwa huduma ya vijana hapa.
Ayei nege apolokinit ngisorok.
Nashukuru Mungu kwa hiyo neema.
Eyakakinit Akuj alakara kotere apiaro ngina.
Nimeshukuru pia Mungu kunipa nafasi ya kuwa hapa leo.
Enyakakinit nabo Akuj alakara ani kainakina alomun akwaar na.
Nimekuwa away one good month.
Acha aperorot elap epei.
Mwezi mzima ni muda mrefu sana,
Elap epei epolot elal.
mpaka huenda wengine nimesahau sura zenu
Paka tani ache paka kemuriakis ngiretin a ngiche tunga ata ngirora kech.
ama majina. Sasa nikikutana na wewe nikaanza kuuliza, na wewe pia unakuanga wa deliverance?
Ani kiriamun ka iyong atama irui iyong daang itwaan deliverance a?
Usikwasike, ni ile nimekuwa nje muda mrefu.
Nyingo. Loger lo be naperorot elap epei.
Lakini wakati huo wote Mungu amekuwa mwaminifu, amenilinda.
Alolom cha ngina daang. Ajok Akuj anikang. Keyok.
Nilikuwa na nafasi pia na familia,
Ayakar alolom ka awi kang.
nimekuwa pia na nafasi na kanisa letu la huko chini.
Ayakar alolom ka ekelesia ka daang mala lo ere.
Na kwa yote Mungu ni mwema na tunamtukuza.
Kaneni kadaang ejok Akuj na kinyakakinit ekipur.
Nilisafiri kurudi weekend,
Abu anangube nakwaar na weekend.
kurudi huku nchi yetu.
Nege nakop na yok naga.
Siku ya Jumatatu nikatunukiwa kukutana na mchungaji wetu Reverend Robert.
Akwaar na angarit ewi kiriamunos ka emeanara Akuj Robert.
Akanipa updates.
Kainak robo ngakiro cha na asubasi kane.
Ile tunasemanga while you away.
Nepelio be iyong nakolong emamakar iyong.
Haya na haya yalikuwa inafanyika Lodwar.
Na asubakinos kane ngesi nu.
Haya na haya ndio tulikuwa tunafanya Deliverance Church.
Nugu ka nugu ngesi asubi robo sua emam iyong.
So aliponipokeza sasa kijiti cha kukimbia mbio ya leo,
Nakainakina akitoan na amataruri akerit na akwaar tana.
tayari nilikuwa nimeunganika kwa roho moja na yeye,
Arai kimorikina ka ngesi etau apei.
na nikasema nitaendelea tu mahali alianzia.
Atama alosi jik ekoba ani kolong aisikina ngesi.
Vile tumeambiwa walisafiri
Nakilimokin ngoni atamar eperorito.
kwa sababu ya wapendwa wetu wengine hapa ambao walipoteza mzazi,
Kotere ngipalon yok ngiche lu angopet adaun apakech.
lakini sisi tuko.
Kaneni kadaang kiya ngoni luche.
Kazi ya Mungu itaendelea.
Etich a Akuj lazima elosi ngaren.
Yale Mungu amekusudia yatafanyika.
Daang nakolong arekinit Akuj esubakinosi.
Theme yetu
Aku yok akiroit.
Ama mada kuu yetu
Akiroit na apolon na yok ngesi na.
ni Kingdom Partnership.
Arai akimorikina ka apei.
Yaani wafadhili wa ufalme.
Akitiyar etich a Akuj ka apei.
Wafadhili wa kazi ya ufalme.
Ngikegangak robo etich a Akuj.
Alikuwa akinena kuhusu hiyo last Sunday.
En akou akiroit kangina awikit nabe na ekari.
Nami ninaingia tu ndani ya yale aliyo yahubiri last Sunday.
Alomarit ngesi daang nabe tu en nabo ngesi Jumapili nabe na ekari.
Sitaleta ujumbe mgeni.
Nyayaun ngesi akou akiroit ache nakitetet.
Sitasoma scripture zingine kando na zenye alisoma.
Nyesoma ngakiro nakolong nabo napenyi kwana kanguna.
Wakati Mungu ana maono fulani,
Alolomuni eyakar Akuj ngakiro na itee alongaren.
akaweka kwa moyo wa mtu wake,
Iwanakin lotau a itwaan keng.
yastahili wale ambao wanatumika pamoja na huyo mtumishi wa Mungu
Echamakina daang lu erukito ka itwaan Akuj nginia.
wa flow in the same spirit.
Toloto daang arai alosit apei.
So we are going to talk about the same message.
Kilosi nabo akiyanakin diami akou akiroit apei ngina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Na nataka nianze na hiyo key scripture yetu.
Abala esiakisi kotere akiroit naga.
Ni reflect hapo jambo moja ama mbili,
Abala edodu akiroit apei ama ngaarei.
alafu nitawapa topic yangu
Alafu kainakin robo esi akou akiroit keng.
ambayo iko tu chini ya hiyo Kingdom Partnership.
Ne eyei kop robo akiroit naga na eyei nege.
Mtaalamu wa TV ukituwekea tunasoma pamoja.
Ekunonoit robo a ngitorubei kidodio.
Nilikuwa nauliza watu wa ibada ya kwanza, mara nyingi tumezoea ati tuwekee kwa screen.
Nyea.
Screen ni nini kwa Kiswahili? Nikashindwa. Sasa ndio huwa naiita tu TV.
Runinga.
Atuwekee kwa TV. TV inafanananga hivi. Bas. Ametuwekea kwa TV yetu hapa, ama vile mmezoea screen.
Ewaakina lotorubei lugu lo itee ngoni kanege.
And it came to pass
Bu robo kolong toekasi ngirwa.
afterward that he went through every city and village,
Keotorito ngadakarin daang.
preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God.
Earito robo akiroit a Akuj nikalapatan naajokon.
And the 12 were with him.
Ngikeupak keng lutomon ka ngiarei arukito ka ngesi.
Aha, ya pili.
Na ngaarei.
And certain women who had been healed of evil spirits and infirmities,
Ngache beru nakolong robo etangalekinio tarot ka ngipenan kech.
Mary called Magdalene,
Mary nakolong anyaritae Magdalena.
out of whom had come 7 demons.
Nakolong arutokinio ngipenan ngikan-kaariyan keng.
Aha, tuendelee.
Toloto ngaren.
And Joanna,
Kana anyaritae Yoana.
the wife of Chuza,
Aberu anyaritae Chuza.
Herod's steward,
Ekeyokon robo Herode.
and Susanna, and many others who provided for him from their substance.
Kana anyaritae Susana. Ka ngaberu nakaalak daang ni etanete itwaan ngini ni Akuj.
NIV inasema they provided from their own means.
Lo alemunete ebari kech.
Yaani walitoa kutokana na vile ambavyo walikuwa navyo.
Alemunete cha kech ibore ni atingito kech ngilopeche.
Hawakuwa wanaenda kuomba ya jirani wakuja wakipeana.
Pe alosente kilipita lokudunyet alemunete jik nakech.
Nimeona wakati mwingine tukiwa na mfano changisho ambayo tunapewa kadi,
Eya paka ache napeni ibore akape tojok ngaropiyae.
mtu anasazunguka kwa watu akichangisha, akichangisha, akichangisha.
Elot itwaan jik irimit kigirakinae ngaropiyae kaneni.
Siku inapofika ya changisho, anabeba hizo zenye amechangisha kwa watu ndiye analeta, lakini yeye hajaweka yake.
Ani enangi akwaar jik na elemunio robo ngaropiyae nguna. Yau nguna nakolong alemuni alotunga ngesi eyauni nege. Kaneni nyelemuna nakeng.
Ninataka kusema hawa walitoa kwa zao.
Ngesi abala ngesi ngaberu nugu alemunete ibore ni arai kech, ibore ni a itwaan aniche.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kama wewe umewahi kufanya hivyo, nataka nikuombe wache hiyo tabia.
Kirai iyong itwaan robo nginia. Kelipit ayong atamar kimiek jik ngakiro nguna.
Utoe kwa yako, lete kwa Mungu.
Tolem jik ibore ni arai kon yau nia Akuj.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninataka kusema kitu hapa,
Abala tolim ibore kanege.
kila ambacho niliposikiza ujumbe wa last Sunday
Nakolong erai ngesi akiroit nabe na Jumapili nabe na ekari.
nikakuwa na uzito wa moyo.
Topotori etau keng.
Nikajua kwamba tuna kazi ambayo tumepewa.
Atoyeni ngesi atamar eyei etich lo kiinakinitae ngoni.
Ufalme wa Mungu lazima uendelewe kuhudumiwa.
Apolou a adis. Echamakina robo toloto ngaren tiyar etich.
Kazi ya Mungu lazima iendelee kutimika.
Etich a Akuj. Itemokino elosi ngaren esubio.
Na hii kazi ya Mungu, ninaposoma hapa, ninaambiwa hivi:
Etich lo wala Akuj a. Na asomea kanege. Kalimokinitae kona.
hakukuwa kunaangushwa pesa kutoka mbinguni ya kufanya hii kazi.
Pe adachununosi ngaropiyae anadis lu itiyare etich lo.
Ilikuwa huduma ya Yesu.
Arai daang etich a Yesu.
And Jesus had the power to just command resources from heaven.
Nakaneni deng ayakar Yesu ngikilip epedori atamar pot ngaropiyae pot.
Na sifanye kazi.
Kitiyat etich keng.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Lakini hakufanya hivyo.
Kaneni nyesuba Yesu kongina.
Hata si mnakumbuka vile shetani alimtempt akitoka kufunga na kufunga siku 40.
Itamun teni iyong nakolong elinge ngesi Ekipe.
Akamwambia wewe unasabadilisha mawe na ikuwe mkate.
Tama kotere irai iyong ikoku a Akuj lokoi iyong amoru ng'oru amukati.
Hivyo hivyo Yesu angeamrisha tu pesa zikuje na zifanye huduma.
Kongina kongina. Kepedorit Yesu ibere ngini daang tochun ngipanyere etich keng.
Tuliambiwa la Sunday wakati wa kutoa ushuru
Kilimokinea ngoni Jumapili na ekari. Alolom na alemun robo ekot.
aliambia Petro, enda kwa samaki utoe pesa ulete tulipe ushuru.
Toma Petro kape ekolia lo ekingaren lo ebuni tolem alopuyanei nakookeng.
Ana hiyo uwezo wa kutumia njia yoyote.
Eyakar ngikilinga ngulu daang.
Lakini tunaambiwa hapa alihitaji wanadamu,
Kilimokinitae kane atamar asaki jik ngoni ngitunga lu a ngakot.
na kukakuwa na watu waaminifu kwa huduma
Pena ngitunga lu enupito kotere etich a Akuj.
waliochangia huduma hiyo, wakitoa kwa mifuko yao, wakitoa kwa biashara zao, wakitoa kwa mishahara yao, na kazi ya Mungu ikafanyika.
Lukolong jik egangete akiroit ngina. Alemunete alochoi kech. Alemunete alomuchurusio kech. Tolemut robo aropiyae etacheno alap. Tosubakin robo etich a Akuj.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Ninasema nini?
Nyoni alimunit ayong.
Ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ametupatia
Akou akirot na kilimokinit ngoni emeanara Akuj nakiinak.
lazima utokelezee kwa uzito kwa mioyo yetu,
Echamakina nabo jik karai ibere ni apotio alotai yok.
kwamba ajenda ya ufalme wa Mungu mahali hapa
Atamar ngarekinet adis kanege
inategemea mimi na inakutegemea wewe.
arai kidiami ka yong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Tumeambiwa katikati ya wale ambao walikuwa wanachangia huduma hii kuna watu ambao Yesu waliwatoa katika hali ngumu,
Kilimokinitae ngoni alotoomi lukolong alemete ngaropiyae akiroit kana. Eya ngitunga kolong alemuni Yesu alochan aliapolok.
waliokuwa na magonjwa, waliokuwa na evil spirits, lakini baada ya kukombolewa walikuja kuhudumu kwa kazi ya Mungu.
Lu ayakatar ngidekesinei lukaronok. Ayakatar ngipean lukaronok. Kaneni arumoret ayuuno. Pot robo akitiyar etich a Akuj.
Some of us mahali tumetoka ni pagumu.
Ngoni ngiche kane kipotu anikagongon.
Wengine tuliishi maisha mengine ovyo, hatukukuwa chochote.
Kiboi kolong eboyor lokaronon. Kimamakar ibere daang.
Yesu alitusafisha akatupanguza.
Kilota ngoni Yesu amor.
Tulikuwa wachafu wa mwisho, tulikuwa hatuna jina lolote la maana, lakini Yesu alitubadilisha, akakupa nafasi ya kipekee ili uwe mshirika kwa kazi ambayo inafanyika mahali hapa.
Kirai ngoni lusobol lukaronok. Kimamakar ekiro daang lo ayokon. Kaneni bu Yesu kilokony ngoni. Kiinak alolom napei nikwaan kanache. Toliwor iyong epei alotoomi etich a Akuj.
So ninaomba hivi, najua hii ni series of teachings tutakuwa tunaendeleza.
Elipit kona. Ayeni ngesi ngakiro na esubasi ngulu ngaren.
Mtumishi wa Mungu atakaporudi ataendelea tena kujenga hapo.
Na emeanare Akuj ebuni bo toruto kaneni.
Lakini huu ujumbe usikuwe tu wa kupita.
Nyeliwori alolom akiroit na aliwor elosi.
Nataka uposition yourself.
Abala iyong tosubakin.
Uanze kuona nafasi yangu ni gani.
Kingolik atamar nyani apedori akitiyakin etich kane.
Mimi ndio Susana, mimi ndio Joan, ama mimi ni Mary Magdalena, ama mimi ni wale wengine.
Atamar apedori aliwor Susana. Apedori aliwor Yoana. Ama aliwor a Maria Magdalena. Ori aliwor cha arigan nache ngin.
La muhimu ni kwamba hawa ndio waliochangia hiyo huduma.
Na apolon ngesi na. Lukolong alemunete jik ngakiro naajokak alotoomi akiroit a Akuj ngesi ngulu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama nitatoka tu hapo bila kusema jambo lingine,
Atakar toki eringa nyelimuni akiroit.
chenye ninataka uende nacho nyumbani, huduma hii inakuhitaji wewe.
Ibere ni abala iyong kirukosi jik nawi ngesi. Atamar ekaas lo arai iyong ngesi jik.
Maono ambayo mtumishi wa Mungu ako nayo mahali hapa
Ngakiro na iwakinit Akuj lotoomi lotau emeanara Akuj.
yanakuhitaji wewe na mimi.
Isakit iyong ka ayong.
Kazi kubwa ambayo iko mbele yetu inahitaji mamilioni na mamilioni ya pesa, inakuhitaji wewe na mimi.
Etich loapolon lo eyei ngaren yok. Elai ngaropiyae nakaalak. Isaki iyong ka ayong.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanategemea wazungu, wanaitwa donors, wafadhili.
Eya ngiche lu igenosi ngikakwangak lu ebala itwaan karai jik igenosi ngikakwangak.
Wengine watategemea wanasiasa wakubwa wakubwa.
Eya ngiche lu igenosi ngitunga lu esiasa luapolok.
Lakini hiyo yote katika macho ya Mungu, ikiwa tutachukua huu mfano wa Yesu, hiyo yote haitakuwa na umuhimu wowote kama haitatokana na waumini wenyewe.
Kaneni kadaang anangore ngakonyen a Akuj. Kipedo ngoni alemar ngitetemei lua Yesu logo. Mam bere nyeliwor ibere ni angikilinga. Pekebut robo arai alotoomi ngoni ngikanupak.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Eya ngitunga eya modingia.
It is you, the believer, who has to go out of your way and support this work to move to another level.
Arai iyong jik itwaan ebei ekanupan akiroit a Akuj. Lo echamakina jik topudo aniyei. Kiganga robo etich lo Akuj lo tolosio ngaren.
Kuna huduma ya kufikia watu ambao hawajiwezi mashinani.
Eyei robo ngakaas alosare toomi ama.
Najua mtumishi wa Mungu ana huo mzigo.
Eyakar ngesi emeanara Akuj ebosi ngolo.
Kuna huduma ya kufikia watoto.
Atamar ngarakinae ngide.
Kuna huduma ya kupeleka injili kwa miji mingine.
Eyei robo ayar akiroit a Akuj toomi nadakarin.
Mambo haya yote haitawezekana kama hakuna Susana katika hii huduma, kama hakuna Joana katika hii nyumba, kama hakuna Mary Magdalena katika hii nyumba, kama hakuna hao wengine waliosimama na huduma ya Yesu.
Ngakiro nu daang nyepedor. Epei robo Susana toomi. Kemam robo Yoana kane. Kemam Maria Magdalena alotoomi ngakiro nu. Kemam luche daang lukilegangete ngakiro a Yesu, etich a Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Sijui kama tuko pamoja.
Nyayeni atamar kirukit ngoni ka apei a?
Mnanipata?
Yeni atamar kichoyakisi ayong.
So, ninapoanza, hilo ndio jambo la kimsingi ningependa tushike.
Aisiakinia. Arai jik akiroit na araasi dir kop na echamakina ngoni kiting ngesi nguna.
Hatuko tu hapa kuwaongelesha vitu ambavyo haviwezekani.
Eyaka cha ngoni akisian esi ibore nipe nyepedor.
Tunataka kuconnect na destiny yako na Mungu.
Abala emorikin ka ngakiro kon na abor alongaren.
Na destiny yako ikiwa connected na Mungu, Mungu ana makusudi fulani angependa atimize kwa familia yako, atimize kwa kazi yako.
Ngakiro kon na alongaren kimorikin ka Akuj. Eya ngakiro naapolok na echamakina Akuj, esaki Akuj asubakin anikon alotoomi etich kon.
Lakini itategemea wewe nawe unahusika aje katika kuadvance kazi ya Mungu.
Esakio nabo akiyeni atamar tokona iyong ikokini iyong ingarakin etich a Akuj toloto ngaren ai?
Bwana Yesu asifiwe sana. Last Sunday tuliambiwa
Ka Jumapili nabe na ayakar kilimokinio atamar
mambo kadhaa kuhusu partnership.
ngakiro ngache kidiami akimorikin.
Jambo la kwanza tuliambiwa kwamba Jesus needed partnership for his earthly ministry.
Ngesi atamar asakena kolong Yesu ngitunga lu imorikino kotere etich lo akwap kana.
Yes, ijapokuwa alikuwa na uwezo wa kufanya lolote, lakini alihitaji wafadhili kwa kuendesha na kuadvance kazi ya Mungu hapa duniani.
Ayakar ngikilinga daang lu epedori asubakin. Asaki ngitunga lu imorikinotor tolosi etich a Akuj kidia ngaren.
Jambo lingine tuliambiwa,
Akiroit nabo ache na kilimokinio.
Jesus asked them to support with their earnings.
Alimokini kechi Yesu atamar kigang etich lo kotere ibere ni kitachenio esi.
Ilitakana itokane na mapato yao.
Esakio ibere daang ni chanyunitor iyong aropiyat daang gang etich lo Akuj lo.
Yes, vile nimesema haustahili kuchukua kwa mtu ukileta.
Ngesi ebeyo nyeilema itaan lu eyauni, mam apiaro emin neni.
Itokane na wewe mwenyewe. Jambo lingine tuliambiwa,
Ache kirot nabo na kilimokinio na.
God owns all things,
Eyakar Akuj ngesi etingit ibere daang.
but still needs your partnership.
Nakaneni esaki tu gang iyong etich keng.
Yeye anamiliki kila kitu ndio, lakini bado anakuhitaji wewe uhusike katika kufadhili kazi hii.
Apolokinit Akuj kori atingit ibere daang. Nakaneni esaki iyong kitiyei etich keng. Kimorikin kitolimun iyong anakiroit keng.
Kuna point alimake hapo moja, anasema God made man in his image that they may rule together with God.
Ayei akiroit apei kona. Asubakin kolong Akuj itwaan nikwaan ka ngesi. Topedorito robo kitiyata etich apei.
So the kazi ya Mungu ya kutawala hapa duniani ameitenga, amekupatia wewe,
Etich a Akuj apolokin kane anakwapit. Kiinak iyong ka ayong.
amedelegate kwako,
Kikobakin iyong ka ayong.
anataka ufanye kitu kuhusu hiyo huduma.
Esaki iyong kitiyai ibere kidiami ngakiro nguna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Leo kwa muda wa nusu saa hivi
Akwaar na, kotere alomun atutube asait.
niruhusu nijenge kwa.
Kusipatikane mwingine.
Ngesi atamar kidiama kon nyemei nabo iche itaan.
Uongoze katika utoaji.
Toriko kotere akilem.
Hivi ndio neno la Mungu linasema.
Kongina ebala akiroit a Akuj.
Sijaongea maneno yangu.
Nyeena ngakiro kang.
Nataka tuende katika kitabu cha 2 Corinthians, ambayo pia ndio tulisomewa last Sunday.
Abala tolot nakitabu na Korinto na ngaarei. Ngesi ngoni kisomakini ngoni Jumapili nabe na ekaren.
I want you to excel.
Abala iyong toloto ngaren.
Nataka uexcel.
Abala iyong toloto jik ngaren nyibong nabor.
Nataka uwe excellent.
Aki atoliwor iyong kunonoit.
Kama uelewi neno excel, lipeleke kwa hiyo kiwango ingine. Excellent ndio neno tunajua.
Ngolik atamar mam nabo itwaan niche mini kidiama kon, iyong ngide ariaku.
Sasa ninapoongea kuhusu excelling in the grace of giving,
Ngesi atamar alosit ngaren kotere apiaro na epotor.
ichukulie katika hiyo picha kwamba Mungu anatarajia mimi niongoze
Kitamak toom robo etorube ngolo. Ngesi atamar Akuj kidarit iyong ka ayong atoriko kotere alakilem.
katika utoaji. Kwa lugha ya rahisi hivyo. Yaani watu wengine wakuwe nyuma, mimi ndio niwe mbele.
Ngitunga luche daang tani nabor kon ami atubori akoku akiroit.
Sasa na imagine kila mtu Deliverance Church tuko mbele, number 1, number 1, number 1.
Eyei atamar tokona ngoni daang iwori ngaren ngaren ngaren.
Wakati tulikuwa tunasoma
Nakolong asomere robo sua,
na watu wamepata marks sawa.
anyut robo ngitunga ngamakisia nakolong ainakino ikwaan.
Unaweza pata na wamepata marks inatoshana karibu watu watatu wanne, wote wanaitwa number 1,
Robo ngitunga daang lu enyunito kama nguni enyunito kama ngikwaan.
number 2, hata number 2, number 3, number 4.
Ngitunga karai nguni ya toloto kisikekisia nakan kapei.
Then yeah. So nataka hiyo rating ikue.
Abala jik ngitunga kimorikin kongina totingas.
Na ni Mungu atakuwa na rate sisi.
Na Akuj ngesi inakin ngitunga makisia mere itaan.
Atupatie tu number 1.
Kinanak ngoni daang namba ekingaren.
Ukitoka hapa, nataka ni kuchallenge
Ani irotokin kane. Abala iyong kengit.
katika uhusiano wako na Mungu, katika eneo la kutoa, nataka uende ufanye mapatano na Mungu kwamba nataka niwe nambari 1 katika kutoa.
Bala katoro kona arukot kon ka Akuj. Kotere ewae lo akilem, ewae lo angadekon toloto imorikinor ka Akuj. Kiana ka Akuj atamar asaki aliwor itwaan ni ekingaren anakilem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kipuroe.
Uende watu wengine wanasema hiyo kitu haiwezekani.
Epedorito ache pak tama iche nyepedori ibere en.
Kwa hii kanisa naona kuna watu wengine wana resources mingi bwana, nitawezaje kutoa niwashinde?
Eya ngiche tunga atamar eya ngiche tunga ebarito kane, ekokini elanyi ngitunga lu ai.
Ati ndio nikuwe nambari 1. Nitakupatia siri fulani hapa, utagundua kwamba sio kiwango yenye umetoa.
Kainakini iyong ngakiro namunonoe. Ichoyari amara ngaropiyae nilemunit iyong.
Kuna vipimo fulani Mungu atakupima navyo.
Eya ngirot lukiroya iyong Akuj.
Unaweza kuwa umetoa shilingi 20, mwingine ametoa 1000, lakini bado uwe juu yake.
Ipedori iyong alem ngaropiyae 20. Tolem iche itwaan aluput. Nakaneni toliwor iyong ngaren itwaan aluput.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Sasa ninajaribu kuondoa hiyo hofu kwanza.
Abala iyong tolem robo ariangakina ngina.
Sema mambo ya kukua namba 1 hapana.
Ngakiro ama ekokini aliwor nabo ai.
Hata shuleni sijawahi kuwa namba 1 maishani mwangu mote.
Ekokini aliwor engaren ai.
Hii anataka kila mtu akuwe namba 1.
Esaki Akuj itwaan daang iwor itwaan ni engaren.
Mwimbaji mwingine anaimbanga wimbo,
Toyaka lo ewene kona.
anasema ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana.
Ebe iyong tamariata tamariata apiaro Akuj.
Ng'ang'ania. Si hujui vizuri, lakini I think the message mlipata, si ndio?
Yes.
Nataka tuwe hiyo kiwango
Abala tanang cha nege.
ya kung'ang'ania position 1.
Na emariare namba na ekingaren.
Si hatutambulike na mchungaji, si hatutambulike na kiongozi wa home cell, si hatutambulike na wenzako wenye mnatembea nao.
Mere kitoyen iyong pastor. Mere kitoyen iyong ekarikon a kijiji. Mere kitoyen iyong luche mam.
Mungu mwenyewe anapoangalia record na kugrade watu,
Akuj ani kingolikini ngadekon kon.
yeye ndiye atakupatia hiyo nafasi.
Ngesi kiinakini iyong robo apolou ngina toloto ngaren.
Haya, twende hapo. Saa ingine ukiwa umekaa muda mrefu sana na umekutana na watu, nataka uongee yote bwana. Uongee yako yote.
Ache pak ni isadakina iyong eperot alikon.
Sasa I'm sorry kama ninaongea mambo mingi sana.
Esaki alimun daang. Amen. Iko sawa.
Haya, tusome mpendwa.
Nya tosoma
Tupatie kitu kwa TV hapo. Ukiweza, kama haiko nianze kusoma yangu hii. Bado acha nikuje kwa yangu hii. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili, sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5.
alokitabu na Korinto na ngaarei na 8. Echarait ni ekingaren mpaka ni a 5.
Kabla tuanze kusoma,
Eringa ngoni nyisekina akiswam.
nimesema kwamba hapa ndio tulisomewa la Sunday.
Ngesi atamar nikolong kisomakinere ngoni nege.
Nilipopitia niliona kuna mambo mazito.
Nakolong aswama ngesi engolik iyong ngakiro nakapotik ne.
Labda hukuwahi yafikiria siku hiyo, lakini leo nataka twende pamoja tuangalie uzito ulio katika haya maneno.
Nakolong nyitamakina ngoni akwaar ngina. Akwaar bocha na abala engolikisi apotisi akiroit kangina.
Na ukitoka hapa utakubaliana na mimi kwamba viwango vyetu vingali chini sana.
Ani kirotokin kane kichamakin ka ayong. Ngesi atamar kiringa ngoni kiya kop.
Kiwa Mungu ana grade watu, tungali chini sana, hatujafika mahali.
Ani kiinaki Akuj ngitunga ngamakisia. Keringa ngoni kiya amakop.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Tena ndugu, siweke kwa Kizungu, naona kuna maneno inanikujia vizuri yakiwa kwa English.
Kuwak nachomba, kuwak ngachomba.
Na kuomba tu uweke kwa English for now. Mimi mwenyewe wacha nicheze na Kiswahili pole pole.
Nachomba. Amen. Ndio hiyo.
Wataalamu wa Kiswahili wako ndani ya nyumba, lakini mtanipa grade yenu at the end of this session.
Eya ngunono ya ngasali ne.
Haya. Niliipata vizuri sana kwa English.
Achoyar tikini ni ngachomba noi.
Na ndio nataka sasa tuangalie pamoja.
Ngesi abala tokienyikisi daang apei.
Paul was writing
Egir kolong itaan be Paulo lotunga lugu lua Korintoi.
to the Corinthians. Lakini alikuwa anawapatia mfano wa makanisa yaliyokuwa maeneo inaitwa Macedonia.
Ainanakini ngakitetemesio a ngikelesia lu ayakasi ni anyaritae Macedonia.
Ukiangalia picha vizuri,
Kingolik iyong etorubia a ngikelesia kalu.
kazi yenye kanisa la Macedonia walikuwa wakifanya
Ngikelesia etich lo ati ngikelesia lua Macedonia.
inakupa an example of a perfect church in giving.
Kiinakini ngoni akitetemesio a akilem.
Mfano wake siuoni kwingine.
Ngolik akitetemesi kech nyetee wache.
Na hiyo ndio sababu Paulo anaamua pia kupeana huo mfano kwa makanisa mengine.
Ngesi alemuna Paulo ngitetemesio ngulu kipoto lokelesia luche.
Anaomba makanisa mengine pia iombe iweze kuborrow from the church in Macedonia.
Ebala ngesi ngikelesia luche kikokis kama ngikelesia lua Macedonia.
Hiyo ndio maneno nataka tuangalie.
Ngesi abala tokienyikis tokona.
Tuangalie kama kanisa la Deliverance.
Engolikisi kama ekelesia la Deliverance.
Anatuandikia kwamba tuangalie mfano wa Macedonian churches.
Kigirakinit ngoni atamar engolikisi ngakitetemesio na ekelesia la Macedonia.
Na pia sisi tusonge katika hiyo kiwango.
Na ngoni de iyotosi ekokis kama ekelesia la Macedonia.
And now, brothers and sisters, I want you to know about the grace that God has given to the Macedonian church.
Tokona bocha ngikaitotoi kang abala esi toyana. Abala toyana apior na inakinit Akuj ekelesia la Macedonia.
In the midst of a very severe trial,
Alotoomi ngakingineto daang.
sasa tunaanza kupatiwa picha ya Macedonia.
Abala engolikisi robo etorubio la Macedonia loger lo eyei.
Kanisa la Macedonia ni kanisa lililokuwa na matatizo mengi,
Ayei ekelesia ngolo aya ngichan lukaalak.
lilikuwa na changamoto nyingi, lilikuwa na mateso ya kutosha.
Aya ngakiro nakaalak nakibilete etau. Aya ngakiro nakibilete etau nakaalak.
Severe trial.
Etorunito robo ngakiro nakaalak.
Huenda wewe unakaa unasema, hapa kwetu ndio kubaya zaidi.
Epedori iyong tama akoai. Epedori iyong tama nikosi ni eya ngichan noi.
Paulo anatambua hilo kanisa lilikuwa linapitia maneno.
Paulo lobu kingolik akwap na tama etorit ekelesia la Macedonia ngakiro nakapotiok.
Na ninataka nirekebishe kitu, sio kanisa moja, lakini makanisa yote yenye yalikuwa yamepandwa kule Macedonia yalikuwa tu na tabia moja.
Ngesi abala tosubak ibore kane mere ekelesia epei. Ngikelesia lukolong ayakasi Macedonia daang. Ayakasi daang ibore ipei nikwaan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Yote yalikuwa tu na tabia moja.
Ayakatar daang ibore ipei ni
Nchi hiyo ilikuwa inapitia matatizo.
akwap na Macedonia ayakasi ngichan.
Huenda biashara za watu zilikuwa zimesimama.
Emuchurusio na ngitunga pengine aweit.
Huenda mishahara ya watu walikuwa wamekata left right, mambo ya SHA wamekata, housing wamekata, kila kitu.
Ngaropiyae a ngitunga pengine atubutubor atotieu toomi akan.
Mpaka unapoenda mwisho wa mwezi hauna kitu ya kurudi nayo nyumbani.
Ani ilosi iyong teni nabank eroko mam ibore eyei.
Huenda wewe unaona huko kiwango hiyo.
Tama pengine iyong itwaan ngini.
Kanisa hilo lilikuwa linapitia mambo.
Ekelesia la Macedonia etorito ngakiro nguna.
Hatujaelezewa ni magani, lakini halikukuwa hiyo sifa ya utoaji haitokani na kanisa lenye lilikuwa katika starehe.
Nyelimokina atamar alu. Alem na alemio na apolon ngina petorunito lokelesia lo ebari.
In the midst of a very severe trial,
Alotoomi akiningoto daang.
their overflowing joy.
Ayei robo alakara nakaalan.
Kuna jambo hapo nataka tushike.
Eyei ibore abala atotinga kane.
Licha ya mambo haya, kuna kitu kimoja kilikuwa ndani ya mioyo yao.
Kanu kanacha daang. Eyei ibore ni ayei toomi lotai a ngitunga kangulu.
Na huyu jamaa anakiita overflowing joy.
Ebeyo alakara na alelea lotai kech.
Yaani walikuwa watu wana furaha ambayo inatiririka.
Alakara na apudi alotau kech lua daang.
Sio furaha kwa kikombe, sio furaha kwa ndoo moja, ni ndoo furaha imefurika.
Meere lo ayei lokopo. Meere lo ayei nabaket apei. Alakara na abukor nakaalan alakara ibore daang.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Hiyo ndio tofauti ya hao na sisi.
Ibore nikolong atiakit ngitunga ngulu ka ngoni ngesi ngini.
Sisi saa ingine tunapokuja kanisani, mioyo yetu imekunjamana mno.
Ngoni ache pak na kiponio lokelesia. Epoti ngiteko itami etau atamar nyiepotare.
Yaani hata Asha akikukaribisha na kasmaili anashindwa sasa hapa inasa nikapokea ngumi ama anajaribu kusmile lakini yako ile
Na kipeyounio ni ibunio iyong kipeyou itwaan ipeyouni ngitunga kimaisan. Tama iyong nyekiana itwaan nyejoikinit.
akikuangalia anasema, huyu mpendwa hata nilikosea sana kusmile. Labda ningeanza kwa kuhuzunika, huenda napitia mambo mazito sana.
Ngolik itwaan daang nipeyouni ngitunga tama pengine kingolikitete.
So hawa watu walikuwa na furaha.
Alakara ngitunga a Macedonia.
Jambo lingine liko hapo, and their extreme poverty welled up in rich generosity.
Ache kiroit nabo na eyei ne. Ka eboot kech loapolon. Alal nakaneni arai kech ngitunga lu elemete lukaabok.
Makanisa hayo yalikuwa maskini.
Arai ngikelesia Macedonia ngikebootok.
Na si maskini tu.
Meere eboot.
Underline hiyo neno extreme poverty.
Ngolik akiwaak tochor kelain kopo neni ebala eboot loapolon noi.
Umaskini wa mwisho.
Eboot lo ikwanatar.
Umaskini wa mwisho ndio makanisa ilikuwa inapitia huko.
Eboot lo ingaren daang.
Lakini katikati ya mambo hayo yote walikuwa wamejaa generosity.
Alokiding ngakiro nu daang etorito kech. Arai kech ngitunga lukaabok.
Sema generosity. Rudia tena generosity.
Tama iyong ngitunga lukaabok.
Hawa watu walijaa kitu inaitwa generosity.
Na eleba kechi abobu akilem.
Praise the name of the Lord.
Peamoka.
Yaani ukarimu ulikuwa tu wa aina yake.
Pearai ngitunga lukamonak, arai ngitunga lukaabok.
Ukarimu ulikuwa tu aina ya.
Nepei kwana kana ngitunga luche.
Twende mstari wa pili.
Atoloto nacharait na ngarei.
For I testified that they gave as much as they were able
Kotere arai ngalimonorit alimoni ama alemunete loger lo epedorete.
and even beyond their ability.
Ata nipenye epedorete teni dai.
Sikia hiyo maneno.
Kiira akiroit na.
Hawa watu walitoa kulingana na uwezo wao, na pia wengine walitoa zaidi ya uwezo wao.
Ngitunga lugu alemunete loger lo ibere ni ayakatar. Ata kaneni tolemut teni lokojokon idwangit neni.
Hii maneno tutayaangalia one by one, lakini wacha twende.
Ngolik atipana ngaren.
Entirely on their own,
Arai ibere ni arai kech ni ayakatar.
Tano,
Angkan.
nne, so, samahani.
Charait na ngomon.
They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the Lord's people.
Arai jik ngitunga lu emorente kotere akitiyar etich a Akuj kane.
Inasema kwamba kutokana, yani walitoa mchango wao kutokana na vile mioyo yao ilitaka, on their own.
Ebala kona. Ngolik alemunete mam itwaan ejukit atamar tolem.
Hawakuwa wanasukumwa na mtu.
Mam itwaan ejukit kechi atamar tolem. Alemuna kech.
Number 5,
Na ngakan.
and they exceeded our expectations.
Kiporo teni ngakiro nakolong abeyo nyesakio nege, kiporo toloto ekase.
Sikia sasa how they exceeded their expectations.
Kingolik loger lokolong eporote ngakiro daang nakolong iteni abeyo.
They gave themselves first
Alemunete alemunomunosi kech ngilopit tolemunos.
of all to the Lord,
Tolemut ngawat kech ani Akuj elope.
then by the will of God also to us.
Kotere engarakinet a Akuj anikech.
Nisema kuna mambo loaded. Eh?
Aya ngakiro bo ne
Katika hizo scriptures kuna mambo mengine loaded sana.
eya ngakiro ngache naajokak neni.
Nataka to unpack one by one kwa muda wa dakika 20 hivi, alafu tutakuwa tunamaliza.
Abala tolemutu ngakiro na ngapeipei. Kotere ngadakika 20. Aliwor ibore ni arikakin.
Nimesema ninaongea kuhusu excelling in the grace of giving.
Eanyi akidiami atamar alosar angaren kotere apiaro na alemun.
Chini ya hiyo nataka nikupatie keys to excelling in giving.
Abala kainak robo ngaet.
Keys. Keys. Yes. Vifunguo ambavyo unahitaji ili uweze kufaulu ama kushinda ama kung'ara
Kainak ngingaet lu ingaanara tani nepedori.
katika utoaji wako.
Kotere alemunen kon.
Na tutapata tu katika hii mistari.
Torokau ngeni alotoomi nege ngicharain lu.
Jambo la kwanza
Na ekingaren.
ilikuwa ni kwamba tulisoma kwamba hawa watu walikuwa generous.
Arai kona. Apotu atusum arai ngitunga lukaabok na ekingaren.
So key number one, for you to excel in the grace of giving,
Epedori iyong toloto ngaren kotere apiaro na alemun.
cultivate a spirit of generosity.
Minio jik etau lo mere lo angikamonak lo angikaabok.
Jenga roho ya ukarimu.
Tasaku etau jik lopelem lo angitunga alukaabok meere alukamonak.
Tunakutarajia uwe mtu ambaye utatoa zaidi ya viwango,
Kiya sua kisabit atamar ilemuni iyong nakaalak.
lakini hiyo haitatokelezea mpaka uwe mtu mkarimu.
Nyelemuni robo ibere ngini. Paka toliwor iyong taanyikin kabon.
Opposite ya ukarimu ni uchoyo.
Ngolik akakuwa abobor arai ekamonan.
Ninajua wanadamu wana roho nyingine ya uchoyo sana.
Eya ngitunga lu eyakatar etau lo amonis.
Kuna watu wengine wachoyo, nilikuwa naambia watu wa ibada ya kwanza,
Eya ngiche tunga lukamonak lugu.
ni wachoyo sana mpaka hata wachoyo kwa wao wenyewe.
Lokamonan paka teni akwaan keng emona anakwaan keng.
Yaani wewe ni mchoyo.
Imona iyong.
Wacha mambo ati unanyima jirani na wewe ni mchoyo mpaka unajinyima wewe mwenyewe.
Imona iyong paka imona alokwaan nakon elope.
Ni wachoyo mpaka hata wananyima familia zao.
Imona iyong nyingarakini teni ngitunga lu erai ngikon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuron.
Nitawapatia mfano wa mtu kama huyo.
Kalodikini ayong akitetemes a itaan kangini.
Nina habari ya mtu
Ayakar ayong emutu a itwaan.
ambaye watu walimkuta amefaint, ameanguka, amecollapse.
Lo arukonete itwaan en eridak.
Na wakafanya nini? Wakakimbiza yeye, wakatafuta vile wanasafanyia first aid, waone kama wanasafikisha yeye hospitali.
Kingolikinae robo vile ni ingarakinio itwaan tanang lolopitar. Loger lo epedori kitanang alopitar.
Kabla hajaaga huenda ana shida kubwa.
Kotere eringa nyetona pengine eyakar ngichan luapolok.
Unajua watu kama wakikupata katika hiyo hali, kila mtu idea yake inakubalika, si ndio?
Nerukonere itwaan aukor kane abu kila itwaan kanakeng.
Mmoja wao akasema hapana, mtafutie kitu akunywe kama maziwa.
Tama iche yautu ibere einakisi ni etukuni kama ngakile.
Wakanunua maziwa paketi moja, wakaona inaenda.
Eyau ngakile robo akartas apei. Kingolik nabo ayaka be niko.
Jamaa akamaliza paketi moja, akajitingiza kidogo.
Todita robo akartas apei a ngakile. Kiloilokin.
Wakatafuta paketi nyingine, wakateremsha tena.
Alokina nabo ache kile. Kiuyo nabo.
Huyu jamaa tena akaonekana ni kama anaanza kuwa hai.
Kingolik nabo eyei kicha anyun ngikilinga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yesu kipuroe.
Baada ya paketi tatu, huyu jamaa sasa alikuwa na uwezo wa kukaa na kuanza kusmile na kusema asante asante.
Akirikar na ngapakitio ngauni a ngakile. Tonyou jik kiboikin kinyinyir tama ejok ani kiuneta.
Wakagundua kwamba huyu jamaa shida yake ilikuwa ni njaa.
Toyen atamar kwa akoro kolong kearit itwaan enia.
But la kushangaza, shida sio njaa, la kushangaza ni hili.
Be ngakiro na kitalarete ngesi nu.
Katika hiyo hali ya kumfanyia first aid hapa na pale, walikuwa wameangalia mifuko yake, kulikuwa na manoti ya elfu, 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 up to 100,000.
Loger lo engaranakinere tapatapari akwaan keng. Tatapatapae ngichoi keng eya ngaropiyae nakaalak.
Jamaa na over 100,000 lakini anakufa njaa.
Etingit itwaan ngaropiyae lakini kiridak kotere akot otingit ngaropiyae nakwaan.
Hiyo ni uchoyo wa aina gani?
Amonis nakaronon ngina.
Hebu fikiria tu.
Itwani iyong tosaki ngaropiyae.
Unakufa kwa njaa ya maziwa paketi tatu
Itwani iyong kitoyor ngakile a ngapakitio ngauni.
na umebeba over 100,000.
Etingit iyong ngaropiyae aluput amiat.
Nimesema kuna watu wengine ni wachoyo sana.
Eroko ngiche tunga lukamulak.
Mtu kama huyo hawezi aka-advance kingdom agenda.
Itwaan nikoni ngini nyeri robo akiroit a Akuj ngaren.
Huyo hata mpige ngoma huko chini, tunakuanga na makanisa tunapiganga ngoma, hata upige ngoma atingiki.
Ata kirama iyong ngibur nikwai, nyiloilokin.
Hiyo uchoyo ni ngumu sana.
Amonis nikoni ngini erono.
Ninaomba huyo mtu kama huyo asikuwe kwa hii kanisa letu.
Elipit ayong itwaan ngini nyemi lokelesia lo kolong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Wengine wana choyo kwa familia yao, wanawanyima even basic needs.
Eya ngitunga tani ngawi nakech epukorete tani akimuj.
Mahitaji yao tu ya kawaida.
Napelem cha ebei a akimuj ngakipi.
Na mfano wa watu ambao unaona wale wanapimanga maji ya chakula.
Eya ngitunga lupelem erai lo ewakini ngakipi epocha.
Mumewahi sikia hiyo story ya mama, nisipate umepika maji zaidi ya hii.
Ekile tama iyong kanyar kwa iyak ngakipi.
Ukipika ugali isipite vikombe mbili hapa.
Nyiwaak ngikopoi ngiarei a ngakipi nege.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amonis nakaronon.
So wamama wanaweza cooperate kwa muda, lakini anaona hivi vikombe mbili haitoshi familia.
Akimat kongina tu lakini mietak.
Wacha niongezeko kidogo. Wacha niongezeko kidogo.
Mietak nabo atubet.
Sasa baada ya muda fulani mtu anaona huyu mtu ni kama haelewi. Sasa anaamua kutoboa sufuria, weka msumari, so maji isipitenge hapo.
Toliwor topel itwaan ngini emoti nyiporianito ngakipi neni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio aina ya uchoyo ninaongea juu yake.
Aronet nakaronon ngesi ngina isikinea nguna.
Maji yake ipakingi tu pale, ukijaribu kuongeza kidogo, hata ukiongeza na kijiko, maji tu itapita.
Be kidong ngakipi neni ani etakinia kitooko akijiko.
Mwingine akasema sasa hii unga hatupiki piki zaidi ya hapa.
Tama iche epocho logo nyedorokino lokaalan kane.
The wife was not cooperating. Akawa sasa anasema nini?
Be ewapeni aberu ngakiro keng.
Anapiga alama kwa unga ya mkono.
Ne loilo kona kiwaak akan.
Ndio nikirudi nipate hiyo mkono yangu ingali hapo, najua hii unga haijapikwa.
Ani abuni atorukuu akan kane alogo be mutan dorokit epocho lo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Mama akaangalia akaona, ni sawa tu, lakini hata hii unga sinaweza nikachota na pia nikapiga mkono.
Kingolik aberu ngakiro tama itemokino.
Si la muhimu ni mkono tu nipigwa, akikuja apate mkono hapo.
Si apedori adaun ewaak nabo akan. Si esaki cha akan. Si akan cha esaki towaak na.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni uchoyo.
Amonis nakaronon ngina na akitu.
Haya, mama akazoea namna hiyo, akaibianga mzee kiwango fulani.
Tokokoanak akimat ngakiro na ekasukout kalo.
Mzee akaona hapana, kuna ujanja hapa.
Kingolik atamar eyei aosis nege.
So chenye nitafanya, kama amenigundua sasa nitapiga mkono ya left.
Ibere ni asubakinia. Atamar kakienyikina aloteten metumia na alokidien.
Halafu nione kama bado nitapata mkono ya left ama ni ujanja iko.
Engolik kori karukoni akechi dae alokidien ori.
So mama kwa vile alikuwa amezoea anachezeanga mzee bila kujua,
Akimat na pe ayeni atamar elokonio nakwaar na.
mama alichota unga kidogo, lakini akaendelea kupiga mkono yake ya right.
Tooko atamar ewaak akan aloteten.
Hapo ndio siku vita ilianza kwa hiyo nyumba.
Akwaar esiakini ejie ngesi ngina.
Hii unga imechukuliwa.
Ngau amukari epocho lo.
Niliweka mkono ya left, mbona mkono ya right ndio iko?
Ewakinit akan alokidien meere na aloteten.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
What we are saying is this.
Ibere ni kibala ngesi en.
Uchoyo haiwezi advance the kingdom.
Amonis a Akuj nyeyari akiroit a Akuj ngaren.
Kazi ya ufalme haiwezi ikajengwa na watu wachoyo.
Etich a Akuj nyerikete ngikebotok.
Ninataka kuambia kanisa la leo kwamba roho ya uchawi si sehemu ya uchoyo si sehemu yetu.
Alimokinit ekelesia lo akwaar kana atamar etau lo eboot meere yok lo amonis.
Ungekuwa kwa ile kanisa yangu nilikuwa nililelewa, ilikuwa tunasema kitu kibaya, tunasema riswa.
Ekelesia lokolong apolouni ngolo ibere ni aramar kane riswa.
Roho ya uchoyo riswa.
Etau lo amones riswa.
Wengine hamjui hiyo, hamuelewi.
Iyong ngiche atamar be riswa ngesi nyo.
Yaani tunaikemea riswa.
Ikilaritae.
Sijui kama ni lugha gani hiyo, lakini tulizoea tu tunaitanga riswa.
Ikilaritae.
I need to go and research it.
Meere teni ngatela kech.
Ndugu Tito, wewe pia unatoka kwa hiyo kanisa nililelewa.
Meere akitupa itwaan kangini.
Nafika mahali riswa.
Nyena nyamar kane riswa taramak.
We need to study tuelewe riswa ilikuwa lugha gani.
Abala robo cha amar akituk kolong ngina.
But the point ninajaribu kusema wapendwa, mtu yeyote mchoyo hawezi akasaidia kazi ya ufalme.
Ibere ni abala ni alimut ngesi. Itwaan daang nikamonan. Kingarak robo etich robo lo adis.
Na ninaomba wapendwa ambao tumeketi hapa,
Elipit ngikaitotoi lu eya nege.
hiyo kama roho imekuwa ikikusumbua, go before the Lord uombe msamaha.
Kechani iyong etau ngolo. Toloto nia akuj akutorimakinae.
Mungu akusaidie ukombolewe na hiyo roho.
Kingarak iyong Akuj tout etau lo amonet ngolo.
Ufike kiwango ya ukarimu wa hili kanisa.
Toloto jik kiwor ekelesia kama lokolong.
Hawa watu walikuwa masikini, lakini walikuwa ni wakarimu.
Arai ngitunga lu ngikebotok. Nakaneni arai ngitunga lukaabok.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jambo la pili,
Akiroit na angaarei.
kifunguo cha pili ni giving joyfully.
Angayet lo angaarei arai alemun alakara.
Utawahi kuexcel in the grace of giving
Ilot iyong ngaren kotere apiaro na alemun.
ikiwa utakuwa unatoa kwa furaha.
Arai ilemuni iyong elakara etau kon.
Tuliambiwa kwamba they were people who were overflowing with joy.
Arai ngitunga lu abunit alakara alotoomi ngitai kech.
Si mliona hiyo maneno?
Singolikinito takae nyalimunit anakang.
Hii maneno sisemi yangu. Kanisa la Macedonia ni mfano tofauti wa kanisa lililojaa furaha wakati wa kutoa.
Ekelesia lo Macedonia. Arai akitetemet napei nikwaan. Arai lo ekelesia lo leba alakara. Esaa lo akilem.
Kuna watu masaa ya kutoa, ukistudy tu makanisa mengine, sio hapa labda, mudi ya watu huwa inabadilika tu masaa ya kutoa.
Eya ngitunga robo. Apak na ilemere. Kingolik iyong ngikelesia robo ngiche. Kingolik iyong ngitunga elokonyikinosi ngiretin.
Kama walikuwa wanachangamkia neno kiasi kiasi, wakati unaposema sasa ni masaa ya kutoa, uchungu fulani inaingia kwa roho.
Kingolik iyong alakara kolong takae nakiroit. Atama iyong esaa lo akilem bere. Toloma pipil ache lotau a ngitunga.
Basi pesa zangu nitatoa niache tu hapa ati huyu mchungaji akule.
Tamar ngaropiyae nalimuni akidongo nagia nyemameanara Akuj.
Roho yao inabadilika.
Kilokonykin robo etau keng.
Hata akikuja kutoa anatoa na uchungu sana.
Ebuni tani alem bu epipil etau keng.
Watu kama hao hatuwezi tuka excel katika neema ya utoaji.
Ngitunga lu kote ngulu. Nyepedorete aminere na piaro na alemun.
So let us be cheerful, joyful in giving.
Toliwor itwaan ani ibuni abunit idonga ilemunit.
Jambo la tatu, giving in your limitations.
Na angaarei. Arai robo alemun apak na imamakar iyong.
Giving in your limitations,
Arai alemun esaa lo emamakar iyong jik pe itemokino ngakiro kon.
in your shortcomings,
Esaa lo emamakar ngakiro kon pe nyitemokino.
or in your poverty.
Kori esaa lo iriyakar iyong eboot loapolon.
Giving in your limitations,
Alemun esaa lo pe nyitemokino ngakiro.
in your shortcomings, or in your poverty.
Kori esaa lo iyakatar ngakiro ichanete iyong. Kori torunit robo loboot kon.
Hawa watu
Ngitunga lu a Macedonia.
walikuwa na upungufu mwingi.
Ayakatar ngichan lukaalak lu petemokino.
Walikuwa wamepitia mapito, wanasema severe trial.
Ebunito loboot ngakiro na akininyoto.
Wamekuwa wamepitia hali nyingine, wana describe kwamba extreme poverty.
Ibere ni ebeyo eboot jik lopusea akiboyet.
Lakini katikati ya hizo hali zao walifanya nini?
Alotoomi ngakiro nguna daang.
Walitoa.
Alemunete kech ibere ni ayakatar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Watu wengine tunajiona ni kama hatuna lolote la kutoa.
Ngoni ngiche ngoli tamar mam ibere apedori alemun.
Tumepewa mfano wa watu ambao hawakukuwa na chochote lakini walikuwa wanatoa.
Kiinakini ngoni akitetemes ngitunga lu emamakatar ibere daang.
So ninataka kusema ili ufaulu ama uongoze katika eneo la utoaji,
Bala tolim kona. Topedor aliwor ngaren kotere alemun a.
kubali kuwa mtoaji hata kama una upungufu.
Toliwor itwaan ilem teni kimamakar iyong ibore.
Kama umepungukiwa, wewe kuwa mtoaji.
Toliwor itwaan ilem teni emam ngakiro kon pe itemokino.
Kama unaonekana haitoshi, endelea kuwa mtoaji.
Kingolik iyong atamar nyitemokino tolem.
Kuna mwanamke mmoja katika kitabu cha First Kings 17
Aya barua apei na kitabu na Ngikapolok.
ambaye Nabii Elijah alitumwa kwake.
Na abunio robo ekataman a Akuj Elija anikeng.
Alikuwa mjane
Arai aberu na apuserut.
na Mungu akamtuma huko akasema huyo ndiye atakayekulisha mpaka mvua irudi.
Tomea ekataman keng napuserut atamar nak itwaan iyong nabo ebuni akiru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Eliya alimwambia nipatie maji na unipe chakula,
Na alimokinea Eliya apuserut atamar nakinae ngakipi ta akimuj.
huyo mama moyo wake ulionekana haya, aliona kama ni majaribu ya mwisho.
Engolikini atamar be ngaroit ibore ngakininyoto ibore ni esal.
Alipotoa alitoa katika upungufu wake wote.
Na alemunea apuserut na. Alemuni kotere edong'it ibore ni esal nawi keng.
Tunaambiwa kwamba alisema alikuwa amebakisha chakula ya siku moja.
Edong'it ngesi ipocho lo akiti echoe.
In fact, one meal sio ya siku moja.
Akiti echoe ayei epocho ngolo.
Alikuwa amebakisha tu kupika chakula kimoja na nyumba iishe kitu na wakufe.
Arai kimuj itemokino ngitunga ngiarei bon totoka.
Lakini mtumishi wa Mungu aliposema toa, huyo mama alitoa.
Nakaneni na abunio emeanara Akuj tama ngesi tolem. Abu akimat ngina tolem nyingero.
Lakini lililoshangaza ni kwamba nyumba yake haikukosa.
Ibore ni kitalar ngesi en. Awi keng nyedauna jik akimuj.
Many times tuna hiyo hofu
Paka le nakaalak kiyakar ngoni ariangakinet ngina atamar alemun.
kwamba nikitoa familia yangu itashindwa cha kukula.
Na alemunea nyoni enyami awi kang.
Tuna hiyo hofu nikitoa watoto wangu shuleni watafukuzwa.
Atamar na alemunea ayong itwarakini ngide kang losukul.
Tuna hiyo hofu ya kwamba nikitoa biashara yangu itarudi chini.
Iyeni atamar na alemunea etiyare emuchurusion kang kop.
Lakini nataka nikuhakikishie, kutokana na hili tendo la imani la huyu mama, katika upungufu wake, alipotoa aliguza moyo wa Mungu.
Kaneni abala ayong kechikichikak itorunit napuserut na ngakiro nanupit. Atamar ipocho ni ayei nakiti echoe ngini. Na alemunea abu tatap etau Akuj.
Naye Mungu alisababisha kwamba kukakuwa na overflow katika maisha yake.
Toloruwor Akuj lokileleb echoe lo nyedauna jik.
God is no respect of persons.
Meere Akuj itwaan ni etiakitiaka ngitunga.
Uwe navyo usiwe navyo,
Ngolik amini ori nyimamakar.
moyo wako ukiwa tayari kutoa,
Etau bon kinyanakini Akuj kesakit etau kon alemun.
Mungu hawezi akakuaibisha.
Nyikitaanyuni iyong Akuj ngileech.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Point nyingine,
Akiroit nabo na ache ngesi na.
giving by your ability.
Ke alemun anapedor kon.
Toa kulingana na uwezo wako.
Tolem itemokino ana nipedori iyong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Kifunguo kingine ambacho unahitaji ili uongoze katika utoaji mbele ya Mungu ni kutoa kulingana na uwezo wako.
Engayet nabo eche lo isaki iyong ngesi lo. Topedor akirik kotere analemun. Alongaren Akuj apa. Alemun jik loger lo ipedori iyong.
Ninamaanisha nini?
Nyoni alimunit ayong kane.
Kuna watu ambao wana uwezo wa kutoa shilingi 100, lakini wakikuja mbele ya Mungu wanakuja na shilingi 20.
Eya ngitunga. Lu epedorete alemun ngaropiyae miat. Ani epote ngaren Akuj apa. Pot ngaropiyae 20.
Hiyo sio kiwango chako.
Meere nipe nyipedori iyong, meere ngaropiyae 20.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana uwezo wa kutoa shilingi 500, lakini wakikuja mbele ya Mungu anatoa shilingi 50.
Yesu kipuroe. Eya ngiche tunga lu epedorete alemun ngamia 5. Ani epote ngaren Akuj apa. Alem ngaropiyae 15.
Huo sio uwezo wako.
Meere neni ngikilinga kon.
Tunaambiwa kwamba hawa watu walitoa kulingana na abilities zao.
Kilimokinitae atamar ngitunga lua Macedonia tolemutu loger lo epedorete.
Praise the name of the Lord.
Yesu kipuroe.
Hallelujah.
Amen.
Walitoa kulingana na abilities zao.
Apo tolemutu eriyan ka ngikilinga kech.
Hallelujah.
Amen.
Sio kuangalia ili kanisa linakaa yenye nasatoa pesa zangu.
Meere atamar be but ekoe apedori alemun ngaropiyae kakania.
Kuna watu wengine wanaendanga na ile tunaita peer pressure.
Eya ngiche tunga lu eloseno kotere ngakiro alojokoro.
Na pia nilikuja kugundua peer pressure haikuangi tu ya vijana wenye wanakuwa.
Nyeliwonore ka ngirwa lokokon.
Mara nyingi tunaangalianga wa vijana wa 10 na kitu, 10 na kitu wanakuwa.
Ingolikini atamar ngide lu aya ngakiro na kech.
Ati peer pressure ilimuingiza kwa drugs.
Kolok robo ngakiro nu tooma be ikwaanikin ka luche.
Peer pressure ilimharibia masomo.
Be asaki ekok ati.
Peer pressure ni kila kiwango ya maisha.
Arai ngakiro jik na anang'on be asaki ekwaanikin ka ati.
Kuna watu wanasaenda kanisa,
Eyei itwaan epedori losor lokelesia.
kwa mfano kanisa kubwa kama CITAM,
Kama ekelesia lo enyaritae CITAM lo Nairobi.
kwenye watu wanaandikanga tu checks.
Lo egirenete ngitunga achekio na bank.
Akiwa huko jamaa atajizatiti kutoa kitu ya maana.
Ani eyei aba. Be ngesi dae kirichakin atamar lemuni ibore ikwaan kalugu.
Lakini akirudi kwa kanisa lingine la chini, local church, penye anaona watu wanang'ang'ana na 100 bob, 200 bob, yeye pia anatoa tu kulingana na hiyo we.
Ani ebongu lokelesia lo ikoni kanea. Ingolikini ngitunga arai be ngamia ngaarei elaka. Tolem ngesi dae ngamia ngaarei kama ngitunga lukebotok ngulu. Nyejok.
That's not what God expects of us.
Meere ibore ni esaki Akuj ngoni etiyata ngesi ngini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Uwezo wako unafika wapi?
Ngikilinga kon ani enangito.
Toa kulingana na huo uwezo.
Tolem ka ngikilinga kon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Another one ni kwamba, another key ni kwamba giving beyond your ability.
Ngesi atamar tolem teni ayei ngikilinga kon.
Tuliipata tena hapo. Ndio hiyo hapo. Giving beyond your ability.
Elemuni teni akidwang loger lo iyei iyong.
Hii sasa ni mtihani kwa watoaji.
Arai tokona ngaroit lobo ngalemak.
Kuna wale ambao kiwango ya kawaida imewashinda, lakini tunapewa mtihani na Macedonian Church hapa.
Eyei alupenye ebeyo alemun anakedwang. Nakingoni ngitunga lua Macedonia robo ngaroit.
Wengine walikuwa wanatoa zaidi ya uwezo wao.
Alemunete teni akidwang loger lo eyakasi kech.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Hiyo ndio ile kutoa yenye unatoanga ukilia.
Nabo ilemuni itwaan igoro jik irijakit konyen.
Yaani unatoa lakini kwa roho unasema, ai Mungu,
Ilemu iyong ekoe Akuj igoro etau.
sijui kwa nini, lakini lazima utoe.
Atamar kotere nyo? Nakaneni echamakina cha alemuni.
Praise the name of the Lord.
Yesu kipruoi.
Hiyo kutoa
Alemun akilem ngina
ninaiona katika mfano wa Abrahamu.
ingolikini ngesi alotoomi itwaan ebeyo Abraham.
Alikuwa ametaka mtoto miaka mingi, amezeeka,
Eboit kolong esaki ikoku ngikaru lukaalak amojong.
imefika kiwango amekosa matumaini.
Anang jik nebeyo emam nabo ibore ianyuni ayong.
Lakini Mungu alipompatia mtoto,
Ani nabo inakini Akuj ikoku.
anafika mahali na anamwambia nitolee huyo mtoto kama sadaka.
Etanang nabo jik tamanakinae ikoku en arai ngakipeyos.
Hiyo ndio kutoa yenye unatoa ukilia.
Neni ilemuni iyong egoro etau kon.
Hiyo ni beyond your ability.
Arai neni pe nyipedori iyong.
Ingekuwa tu ni kawaida angesemezana na Mungu.
Arai tara kiyanit ka yong ngakiro nae.
God, Mungu,
Atamar Akuj.
Mungu unajua tu yale nimepitia.
Akuj iyeni iyong atamar eboyi ayong ngikaru lukaalak emam ikoku.
Hata kama ni mbuzi 100 niko tayari kutoa.
Ata karai ngakinei ngamia apei alemuni ayong
Hata hili kundi langu maelfu na maelfu niko tayari kutoa.
Kachunakini ayong ngaropiyae naka daang.
Lakini upande wa mtoto, Mungu nisamehe.
Ewacha lo ikoku torimakinae ayong Akuj napedori ayong.
Praise the name of the Lord.
Yesu kipuroe.
Kuna watu wanakuanga na debate na Mungu.
Eya ngitunga lu eyanenete ka Akuj, kisiboik Akuj nakena.
Roho ya Mungu imekukujia inasema hiyo 1,000 lazima itoke.
Bala iyong etau Akuj a pot aluput ngina.
Unafika sasa, hii ikitoka nitaendaje kazi hii wiki?
Atamar tokona alemuni aluput ne ekokini alosi lokaa aleut ai.
Mungu tu kwa sababu ya kazi yenye nataka niende wiki hii,
Kotere etuch lokolong lo abala atoloto wiki lo.
nisamehe tu nisitoe hii 1,000, niko na ka 50 bob hapa.
Torimakinae Akuj nyelemuni aluput apotodi 50 naga.
Tunatakana tukubali kutoa ile ya uchungu,
Echamakina kona tolemutu ibore jik nikapilan ni idwangit ibore ni ipedori iyong.
beyond your ability. Hallelujah.
Kotere amakar Abraham tani iche kok ngini bon.
Point nyingine,
Ache kiroit nabo ache.
giving out of your free will.
Arai jik ni ilemuni iyong arai lotau kon.
Kutoa jinsi moyo wako umependa.
Ilemuni iyong loger lo ebala ekon tau tolem, mam itwaan kijuket.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Tumeambiwa huo mstari wa 4 nafikiri ama wa 3, entirely on their own.
Tatu.
Katika kutaka kwao ndani ya mioyo yao.
Alemunete ngitunga alo Macedonia mam itwaan ebala tolemutu ngitai kech elemunete.
Hao ndio walikuwa wanasukuma wakina Paulo, Bwana tuko tayari kusukuma kitu huko.
Alimokinete emeanara Paulo atamar kiyau kisadit alemun ibore eringa nyelimokina.
Tuko tayari kusukuma kitu huko, tupatie namba ya M-Pesa.
Atamar nakinae namba na iwakinio ibore en, emam itwaan alimokini atamar tolem.
Bwana asifiwe sana.
Yesu kipuroe.
Moyo wako vile unavyotaka, tafadhali toa.
Etau kon loger lo ebala tolem.
Kuna watu wengine anapokuja kwa nyumba ya Mungu wanataka wachochewe kwanza na mahubiri,
Eya ngiche tunga na ebunio nakai a Akuj. Esakete mono kitatamae akiroit a Akuj.
wapatiwe promises kwamba ukitoa hii itakuja.
Nakinae akiroit atamar elemu iyong nugu ibuni ati.
Ndio sasa inasafanya mtu afanye nini kutoa?
Ngesi epedori tolem tapar bo itwaan tolemunia.
Hiyo sasa imekuwa ni kama transaction, biashara kati yako na Mungu.
Arai ibore ngini emuchuruson iyong ka Akuj.
Nasema, hey, mpendwa, toa.
Atamar emeanara echamit tolem lo ilem iyong nyarai emuchuruson kon.
Ukitoa biashara yako inapanuka. Ukipanuka, ukitoa utaanza kwenda biashara ya mataifa.
Lo ilem iyong ilosi ekwakaye.
Utaanza kuimport vitu kutoka Turkey.
Iliwor iyong itwaan ilemuni ngiboro alotaki.
Toa, leta kitu hapa.
Tolem yau ibore nikijik.
Baada ya mahubiri kama hayo, utaona wapendwa wataleta pesa za ajabu.
Arumorot robo akiubirit lo. Kingolik iyong tolemunete ngaropiyae nakapotiok.
Utaona wapendwa wataleta pesa za ajabu.
Kingolik iyong ngikaitotoi tolemunete ngaropiyae nakapotiok.
Kwa sababu ya kuchochewa kwamba unapofanya utafanyiwa.
Kotere atamar ilemu iyong esubakino.
Nataka tufike kiwango,
Abala tanang robo nege.
whether you know kwamba it will come or not,
Kiyeni iyong atamar ebuni kori nyebuni.
mradi ni kazi ya Mungu.
Toyeni iyong atamar etich a Akuj.
Mimi nimeamua kutoa.
Tolemut iyong.
Ikuje isikuje, iongezeke isiongezeke, mimi nimetoa.
Bu wori nyebu tolem. Nyeatakin wori nyeatakin tolem. Alemuni ayong.
Nataka tufike hiyo kiwango.
Bala tanang jik neni.
Hapo ndio tutaenda kwa hiyo grading ya Mungu tuitwe excellent.
Nikitanangi ngoni atamar kane idwang iyong ngakiro daang.
Wengi ni wale tunasikiza ni promise gani iko hapo.
Akichikakinet ani eyei neni.
Biashara yako itanawiri, watoto wako wataenda ng'ambo, utaanza kumiliki magari.
Elosi emuchurison kon, elote ngide kon ekwakaye. Iminio iyong ngamotogae.
Kila mtu atoe mwenye ako na 1,000 moja.
Tolem itwaan aluput kanege.
Wangapi hawa wanataka kumiliki magari?
Ngae esaki aminia ngamotogae?
Come with 1,000 here.
Torukito aluput nege tonyoutu ngitunga jik ka ngalupui.
Mmewahi sikia hiyo maneno? Watu watafurika mbio.
Topeutu ngitunga jik ka ngalupui.
Nitapokea wale wa kwanza 50.
Kotere eyere iyong ibore ianyuni iyong.
Hao ndio nitanenea unabii wa magari.
Ngulu alimokini ngakiro nguna.
Watu watakimbia Watakuja zaidi ya 50 na hata sema wamefika mwisho.
Topeut ngitunga kane. Epote ngitunga.
Wataendelea kutumbukiza tu.
Potu ngitunga tolakis nyetori abe anang neni.
Hiyo ndio shida believers tuko nayo.
Ngichan lu kiyakar ngoni ngikanupak ngesi ngolo.
Hatutaki kutoa kwa kupenda kwetu.
Kisaki alemun emam itwaan kijukit.
Tunataka tutoe kulingana na vile ambavyo matumaini yako wapi.
Pe kisaki alemun atamar nyo ni anyuni kane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroi.
Kifunguo kingine ni giving yourself first to God.
Ngolik engaete cha arai alemun akwaan kon mono akaas a Akuj, etich a Akuj.
Ndio hiyo sasa.
Ngesi ngini.
They gave themselves first of all to the Lord.
Ekingaren elemunete ngawat kech tolemokini ani Akuj.
Ili uweze ku-excel in giving,
Topedori alosar ngaren kotere alemun.
itahitaji wewe mwenyewe ujitoe.
Elemuni jik arai iyong jik lope tolemun mono.
Na hapa giving yourself ni zaidi ya kuokoka.
Arai teni alemun akwaan kon ni idwangit.
Siongei kuhusu kuokoka hapa.
Idwangit ayuuno.
Naongea kitendo kingine zaidi ya kuokoka.
Eyan kidiami ayuuno, kidiami ngaren, ngaren ayuuno tolem akwaan kon Akuj.
Give yourself to God. Ukishajipeana kwa Mungu, chochote chenye uko nacho itakuwa rahisi kufanya kazi ya Mungu.
Ilemokini iyong ani Akuj. Ibore daang ni iyakar iyong. Ebeben daang iti etich a Akuj.
Sijui kama tunakubaliana hapo.
Ayeni atamar kirukit daang apei kichamakinia.
Tuko pamoja? Yes. Unafika kiwango yenye unasema mimi si chochote. Kuna watu ambao kusema tu ukweli, ukiangalia historia ya wengine wetu hatukufaa chochote.
Enangi wache ni ebala ayong mam nyirai ibore ani Akuj.
Ni Mungu tu ametuhurumia akatufanya jinsi tulivyo.
Akuj kolong kesieni iyong ketoliwor loger lo ayei lo.
Ukifika hicho kiwango in your life,
Inang iyong neni anakiyar kon.
utaona kwamba chenye uko nacho ni cha Mungu, kwa sababu mimi ni matokeo ya Mungu mwenyewe.
Iyeni iyong atamar ibore daang ni atingit arai ka Akuj kotere ayong. Arai ayong jik asubakinet a Akuj.
Hata nikipinga kutoa haisaidii, kwa sababu hata sikukuwa nayo, hata sikukuwa nafanana namna hivi, sikuwa nakaa hivi, sikuwa najua hata kuongea mbele ya watu.
Ata pe kalem nyingarakin. Ata kaneni amamakar kolong. Pe kolong teni ekoni ane. Pe kolong ekoni aloger lokona. Pe ayeni teni akuwa alongaren ayan.
Ni Mungu aliyenibeba akanifanyisha hivi.
Arai Akuj ngesi kengarakini akekok ne.
Ukifika hiyo kiwango utasema ni Mungu kwanza.
Inang iyong neni. Ipedori iyong atamar nyo mono atolimokini ani Akuj.
Nilikuwa naambia watu ibada ya kwanza kuna wimbo huwa tunaimba huko chini.
Eyei alimokinit ayong ngitunga lu engaren atamar kane eyei eos keon lwa kalalo.
Nataka niwapatie huu wimbo unaoonyesha picha ya mtu mwenye anaona kwamba yeye si kitu, mambo yote ni Mungu.
Abala kana eos lo. Ni idoliunit atorubia atamar ngesi arai ngesi pas, arai ngakiro daang Akuj.
Kuna huu wimbo unasema Baba, Baba nikupe nini na mimi ni mali yako. Mmewahi sikia wale mnatembeanga huko chini?
Eos lo ebala nyo kainakini arai ayong ibore kon.
Huku sidhani kama iko. Ukitembea Kenya unaweza kutana na wimbo kama huo inaimbwa, Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
Ewaka awala alo Kenya ayei ka.
Tuimbe pamoja kidogo.
Atoyokisi apei.
Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
Baba nikupe nini na mimi ni mali yako. Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
Nini na mimi ni yako.
Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
E Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
E Baba nikupe nini na mimi ni mali yako.
Nataka uangalie revelation yenye ilikuwa katika moyo wa huyo alitunga huo wimbo.
Abala kingolik ngakiro na ayakasi lotoa itwaan kolong alemunio wimbo ngolo.
Ni mtu aliyeangalia maisha yake
Itwaan kolong eboikin kingolik akiyar keng.
akaona yeye ni wa Mungu, ni mali tu ya Mungu.
Kingolik atamar ngesi a. Arai ngesi jik ebari a Akuj, kori ibore a Akuj.
So chochote chenye kitaitishwa kutoka kwake akistahili kuwa na ugumu wa kutoa.
Eya atamar ibore daang ni abala ngesi Akuj tolem. Nyechamakina ngesi eboikin nabor echamakina alemuni.
Nikupe nini na mimi ni mali yako.
Bala nyo kainakini ayong Akuj atarai ayong ibore kon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakaa tu wimbo wa kawaida, saa nyingine tukiwa huko tunaimba tunatoka jasho.
Kingolik iyong ngoni abe eosi alopelem cha.
But ukikuja kufikiria kwa undani, huu wimbo una ujumbe mzito.
Ani bu iyong kitatam alotoomi atamar eyakar akiroit na emut lo eos lope.
Giving yourself first.
Alemun akwaan kon mono.
Kujitoa kwa Mungu.
Tolemun mono ani Akuj.
Unapojitoa hakutakuwa na ugumu wa kutoa.
Nilemunor iyong ani Akuj. Mam bere egogongu kotere iyong alemun.
Hiyo ndio message nataka upate.
Ngakiro na abala iyong kidia jik ngesi nguna.
Unapojitoa hakutakuwa na ugumu wa kutoa.
Nilemunor iyong. Mam bere egogonger iyong anakilem.
Jambo lingine, ufunguo mwingine.
Ache kiroit nabo
Nafikiri nakaribia mwisho. Actually ni hiyo ndio the last key.
ne erikakisi.
Purpose to give every time you appear before God.
Kingolik esaa daang ilosi iyong ngaren Akuj tolem ibore.
Purpose to give every time you appear before God.
Apakale daang nilosi iyong ngaren Akuj tolem.
Wakati wowote unapokuja mbele ya Mungu,
Apakale daang nibunio iyong ngaren Akuj apa akilip.
kusudia kwamba hautakuja mkono tupu.
Imini atamar nyabuni akan akirion pas.
Hiyo tulisomewa la Sunday katika kitabu cha Deuteronomy, hiyo Deuteronomy tulisoma 16, 17.
Kisomakino ngoni ya Jumapili nabe na ekari.
Anasema, and when you come before the Lord, never come empty handed.
Na ebala kani ibunio iyong ngaren Akuj apayok nyibu ngakan anikirion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroi.
Nataka tuangalie haya maneno.
Abala atokenyikisi ngakiro nugu.
Mungu anatarajia uongoze katika utoaji.
Esaki Akuj iyong toriko anaa anakilem.
Na kulingana na mfano wa Macedonia,
Alotoomi akidodikinet alo Macedonia.
sio vingi vyenye umetoa ndio vitakufanya uongoze.
Meere daang ni ilemuni iyong be torikio.
Unaweza kuwa hauna chochote, lakini hicho kidogo ukakitoa kitakupatia nafasi ya mbele katika grading ya Mungu kushinda mwenye alikuwa navyo vingi na akachakua tu kadogo
Ipedori iyong minio ibore lakini doochich ngini chani. Niichi ni iyakar iyong ngini kiboi. Akidwang itwaan ni eyakar nakaalan. Etolem niichi torai alobere ngit.
kufanya nini? Kutoa.
Etolem ibore niichi tarai alobere ngit kidwang iyong itwaan ngini.
So ninataka kuwatia changamoto leo kwamba Mungu
Abala kainak esi robo akiroit. Atamar Akuj
anataka,
esaki Akuj.
acha tumpe nafasi ashuke.
Mie kona ikeny ngini teyaka. Echale ngolo ani ekonye ejok.
Sasa nilianza kwa kusema
Tokona bocha. Esiakini ayong atamar
kuna kazi kubwa katika ufalme.
etich loapolon alotoomi apolou adis.
Kuna maono makubwa mtumishi wa Mungu ako nayo hapa.
Eya ngakiro naapolok na eyakasi lotoomi anara Akuj.
Na jinsi Yesu alihitaji wanadamu kutekeleza makusudi yake,
Loger kolong asaki Yesu ngitunga lu a ngaakot etich
sisi pia mahali hapa tunakuhitaji uhusike kutekeleza majukumu haya.
Naluwa daang ane kisaki iyong tolemun kotere etich a Akuj.
Na hutaweza kufanya hivyo ikiwa bado unang'ang'ana kutoa.
Nyipedori iyong akitiyar kongina. Eringa iyong robo iliaka anakilem.
Na ndio sababu siku ya leo nikijenga kwa ujumbe wa mtumishi wa Mungu ya la Sunday, nimekupatia ujumbe kuhusu roho,
Ngesi amar akwaar naga adukokini kidiami akiroit eme anara Akuj abe ekari. Kainak ayong emut kidiami etau.
funguo za kufaulu katika kutoa.
Kainak ayong ng'aet lo epedorito iyong topedoria.
Utakuwaje kiongozi katika kutoa?
Epedori iyong itwaan ni ekingaren anakilem kwai.
Nimekupatia funguo hizo ambazo tumetoa kwa mfano wa kanisa la Macedonia.
Kainak ayong ng'aet ngulu torunito lokelesia lo Macedonia.
Na ninapenda ukitoka hapa ukusudie kuangalia maisha yako.
Anu amina kona. Andotokin. Amina andotokin iyong kane tokienyak akiyar kon.
Unapoangalia makusudi ya maisha yako, Mungu akusaidie mahali ambapo haujakuwa ukifanya vizuri urekebishe.
Kingolikina iyong akiyar kon. Kingarak iyong Akuj. Kodaang ni kolong pesubi iyong ejok. Tosubak.
So ninapomalizia, ninataka nikuonyeshe how God responds to such a giving.
Ani arumori.
Sehemu ya mwisho ya mahubiri yangu.
Abala engolik loger lo etachuni iyong Akuj anakilem kanguna.
Acha jamaa pite kiasi, ameshapita.
Bala kimiek robo ikeny ngini torotok totiyau ngitunga ejok. Echale keng daang toyaka. Nyikichana ngoni. Itwaan ni ajo da tokieny. Ni elura daang kiboikin itemokino.
Nimesema
Abala kona.
watu wengi watatoa kwa sababu ya matarajio.
Nyelemuna ngitunga lukaalak kotere ibore ni edaunito tolimokinere.
Lakini nilikuwa nimekuambia kwamba tufike kiwango ya kukomaa
Abala tanang jik nikipolounio.
yenye ninatoa kwa sababu mimi mwenyewe ni mali yake.
Ni abala alemuni kotere arai robo ebari Akuj.
Yenye ninatoa nikijua ni vile nilivyo navyo ni vyake.
Alemuni ayeni atamar ibore daang ni atingit ayong ka Akuj.
Yenye ninatoa nikijua
Ni alemuni ayeni atamar.
Mungu alikusudia nikue katika kanisa hili, nichangie huduma hii,
Ayeni atamar areikin kolong Akuj amina alokelesia logo atoliwor ipei etich kane.
nichangie maono ya mahali hapa yaweze kutimika.
Egang robo ngakiro nakaneni na eyakasi ngaren.
Lakini hata hivyo, Mungu naye unapotenda kazi ya utoaji
Kaneni bocha. Akuj nabo na itiya iyong akilem.
hata kuacha namna hivyo.
Nyikisikin iyong Akuj kongina.
Mambo ambayo ninataka nitaje machache, how God responds to your giving. Number one,
Ngakiro na abala atolimo dikidio kane.
God loves a cheerful giver.
Emina Akuj itwaan elemuni kotere etau lo alakara.
Hiyo nimeisoma katika Wakorintho wa kwanza 9,
Esoma ngesi akitabu ngina na Korinto na ekingaren.
kuanzia 6 hadi 9.
Atokona alimu ngesi nguna.
Pia tulisoma la Sunday.
Asomi Jumapili nabe na ekari.
So wakati unapotoa mbele ya Mungu,
Alolomu ni ilemea robo iyong alongaren Akuj apa.
Mungu upendo wake kwako unazidishwa.
Kiyatakin robo echami Akuj anikon.
He loves you, yes.
Anakupenda.
Kitaminak iyong Akuj lokojokon.
Lakini unapotoa anasema he loves a cheerful giver.
Emina Akuj itwaan ni elemuni ilem itwaan ejokit Bala nyo?
Inamaanisha nini? Upendo wake kwako utazidi.
Echami Akuj anikon toloto ngaren kiyatakin.
Kama alikuwa amekupenda 50%, kutoa kwako kutafanya upendo wake ufike 70%.
Kimina kolong iyong Akuj anukang. Ani ilemuni iyong kiyatakin 20 kidiama 50.
God loves a cheerful giver.
Emina Akuj itwaan ni elemuni emam itwaan ejokit.
Jambo la pili, wakati unapotoa, God makes all grace to abound towards you.
Na a ngarei. Na ilemuna iyong. Elemuni Akuj apiaro daang min kon.
God makes all grace to abound towards you.
Echunakini iyong Akuj apiaro keng daang tochunak iyong.
Neema ya Mungu kwako inaongezeka.
Apiaro Akuj. Apiaro Akuj anikon kiyatakin.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha.
Arai kongina dodounet.
Ninapotoa kwa hii design, neema ya Mungu kwangu inaongezeka.
Na alemunea ayong alotoomi eger logo. Apiaro Akuj anikang kiyatakin.
Na tunakubaliana kwamba sisi wote tuko tu kwa sababu ya neema ya Mungu, si ndio?
Kichamakin daang atamar kiya kotere ngisien Akuj.
Tuko tu vile tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu.
Kiya kotere tu ngisien Akuj.
Na ninapotoa, ninahakikishiwa kwamba neema ya Mungu itaongezeka kwangu.
Atamar na alemunea. Kalimokini atamar apiaro Akuj eyatakini anikang.
Jambo lingine ni kwamba you will abound in great works.
Ache kiroit nabo. Ngesi atamar imorikini iyong alokaas alotich aloapolon.
You will abound in great works.
Iyatakini iyong alotich aloapolon alo Akuj.
Yaani kazi zako zenye unafanya zitapanuka.
Ngesi atamar etich lo itiya iyong enyaar.
Chochote unachokuza kwa mkono wako kitaongezeka.
Ibere daang ni etapate ngakan kon kiyatakin.
Chochote unachopanda kitapanuka na kuwa vingi.
Ngini cha daang ni itakini iyong ibere ngini daang enyaar.
Nimalizie na moja hapa.
Erikakini apei kona, bala kona.
Inasema God will supply all your needs
Ngolik ibere daang ni isaki iyong kiinakini iyong Akuj.
according to his riches in glory in Christ Jesus.
Itorunit lobar keng lo adis.
Hiyo pia ni mojawapo ya jinsi Mungu atakavyoitikia
Arai kongina tu kitachi iyong Akuj.
katika utoaji wako.
Kotere itorunit nakilem kon.
Na niliambia watu wa ibada ya kwanza,
Alimokinit ayong ngitunga lu ekiriam alek ngaren atamar
mara nyingi watu wametumia huu mstari kwa njia ambayo si sawa.
ngalongiseeta nakaalak etumiorito ngitunga alorot nipe itemokino.
Utaona mtu amekuja mbele ya Mungu, God, you promised kwamba utapeana mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wako katika Yesu Kristo.
Kingolik iyong itwaan ebuni ngaren Akuj apa. Atamar kane akichikakinet. Atamar ichikakini tachakini iyong itorunit lobar kon. Alo nia Yesu Kristo.
Jamaa, unadai mbele ya Mungu masaa.
Be tarai iyong alongiseta.
Uliahidi kwa neno lako, sitoki uweponi mwako mpaka unitimizie.
Bala kolong iyong piari. Tamanyarito alongaren kon. Paka tosubakinea iyong alobo.
Leo nataka nikushock.
Abala kedodik akwaar na.
Praise the name of the Lord.
Yesu kipolon.
Tusomewe hiyo Philippians chapter 4.
Kimie kisomakin akitabu na Filipi 4 13.
Philippians chapter 4, lakini huu mstari tumezoea kuquote unakuanga verse 19, lakini tuanzie 15.
Bala esiakisi a 15.
Nikimalizia Philippians 4
Akitabu na Filipi 4.
tuanzie mstari wa 4, uone watu gani Paulo alikuwa anaandikia.
Engolikit icharait ni a 4 atamar ngitunga ebeen Paulo.
So that unapoenda mbele ya Mungu na huu mstari, lazima uwe umejipima.
Atamar ilosi iyong ngaren Akuj alocharait kana. Toliwor iyong itwaan kolong robo
Uone huu mstari unakuhusu ama haukuhusu.
nikolong ingolik atamar arai itwaan ni etemokino ori nyetemokino.
Mtaalamu wa mitambo unaweza tupatia hiyo? Nilikuwa natamani tu tusome wote.
Ekunonoit lobo lo a ngibere ka kidodou atosoma daang.
Tuweke kwa screen. Kwa nataka tusome wote hatua kwa hatua.
Philippians 4. Philippians 4.
Wafilipi sura ya 4 kuanzia 15.
4 verse akisikinet na 15.
Uone ni watu gani Paulo alikuwa anaandikia hao.
Atamar ngitunga lu egirakinit Paulo.
Na ujiweke kwa hiyo viatu uone kama kweli unafika hiyo kiwango.
Kana papanti ngamukun atamar arai itwaan ngini akisikinet neni.
Tuanzie hapo. Tusome wote pamoja.
Mia tosoma daang apei.
Haya, 1, 2, 3, twende. Moreover, as you Philippians know, in the early days of your acquaintance with the gospel, when I
You Philippians know, in early days of your when I set
set out from Macedonia, not one church shared with me the matter of giving and receiving except you only.
from, not one church shared with me in the matter of giving and receiving except you only.
Tuanzie hapo.
Nisiakis kaneni.
Paulo anasema kwa makanisa yote alipotoka Macedonia.
Bala Paulo kona. Alokelesia kadaang na arotokini alo Macedonia.
Na kwa nini anaongelea kuhusu Macedonia?
Nyo cha yana kidiama Macedonia?
Tumesema Macedonia ni mfano mzuri wa watoaji.
Arai Macedonia akitetemet naajokon alokalemak na abunio nikus.
Anasema nilipokuja kwenu sikukutana na kanisa lingine lenye linasatoa isipokuwa nyinyi.
Iriamuna ka eche ekelesia lo epedori alemun pe Yesi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So before you go to hiyo mstari kuanza kulilia Mungu,
Eringa iyong nyenang be agoronokin Akuj atamar be kiinakini abarika daang.
you will supply all my needs. Anza kwa kujiuliza,
Kingis mono.
wewe ndio mtoaji peke yake?
Irai iyong ilemuni a?
Unatoa.
Ilemuni iyong a?
Praise the name of the Lord.
Yesu kipuroi.
Matoleo yako yanagusa moyo wa Mungu.
Ngalemesea kon etapenit etau Akuj a?
Twende 16.
Apana 16.
Tuone mahali Paulo alikuwa anatokelezea ndio akawaombea hiyo maombi yenye iko kwa verse 19.
Verse 16.
Haya, twende 16. For even, tusome pamoja. For even when I was in Thessalonica, you sent me aid more than once when I was in need.
For even when I was in Thessalonica, you sent me aid more than once when I was in need. Amen.
Sikiza sasa kanisa la Filipi.
Kira Filipi.
Hata wakati mchungaji ameenda huko, kama hayuko Lodwar, inahitaja wakati anaangalia ka M-Pesa kaka anaona ti, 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 ti.
Ata na alo ama, emam teni Lodwar. Kingolikini arobo tiang keng, kingolik kik kik.
Hata wakati niko Eldoret, wapendwa, mlinitumia msamaha za.
Ata eyei Eldoret. Pere.
Hivyo ndio Paulo anasema.
Bala Paulo neni kongina. Eringa tani ngesi atamar kitumakina kitumawot.
Watu wengine tunasema out of sight, out of mind.
Lia bala saki mam iyong kaneni, mam itwaan kite.
Yaani kama sikuoni, story yako na mimi hakuna sasa.
Pekete ayong a, arumor ngakiro nakon ka ayong.
So mpaka vile tutaona mchungaji, tunasema, mchungaji tulikuwa tunakuombea.
Paka nabo ingolikinea emeanara Akuj tolipa nager ni ayong.
Mchungaji unajua wewe ni wa baraka.
Irai iyong itwaan ni apiaro.
Lakini when he's away like that, out of sight, out of mind.
Eger tokona lo ama. Kepeketa ka nyemuriakin.
Paulo anasema nilipokuwa Thessalonika,
Bala Paulo kolong tani ayakar Tesalonika.
M-Pesa yangu ilikuwa inatingizwa.
Alomitu ibore nasimu keng.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati mchungaji yetu ako huko mbali, inatakana unakaa tunasema na mchungaji anaweza kuwa amekula lunch, saa hii ni lunch time.
Esaa lo eyakar emeanara Akuj kona. Etamari atamar ekoe emuji tokona emeanara Akuj a.
Mimi naona haka ka 500 kanasafanya mchungaji akule lunch.
Nyacha atomak tani ngamiana kano.
Ti, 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 ti.
Toruk ibore ngini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu kipuroi.
So hivi ndivyo mambo yaliyogusa Paulo akawaandikia katika huo mstari wa 19.
Ngesi atamar kona. Ngakiro na atapete Paulo etau. Kigiraka ngitunga lua Filipi lu.
Maombi aliyokuwa anawaombea.
Akilipasinei na elipanakin Paulo.
Tuendelee mbele.
Panangaren. 17.
17. Not that I desire your gifts.
Meere atamar be asaki ayong ngalemut akon.
What I desire is that more be credited to your account.
Asaki ayong ibore ni ikwaan ka ibore ni ilochi kon.
Wakati unapotoa, sio kwamba mtumishi wa Mungu ana mahitaji.
Alolom ni ilem iyong. Meere atamar be asaki emeanara Akuj.
Yeye anasema hata sikukuwa natamani, ninatamani vipawa vyenu, lakini tamaa yangu ni kwamba hazina zenu muwekewe kitu.
Meere atamar pe asaki tani ngesi kaneni. Arai ibore ni esaki etau. Esaki ngesi atamar awi kon mini ibore ni isaki iyong.
Kile inapomaanisha wakati unapotoa huwa unaweka kitu kwa akaunti yako ya mbinguni.
Nyeni idodiunit atamar apakang ni ilem iyong. Ilemuni iyong ibore na ngolik ichaki iyong ibore lodula kon lo adis.
Kuna akaunti ya kila mtu ya mbinguni, na anytime you give, akaunti yako inaongezeka.
Eyei edula lokon lo adis. Apaka daang ni ilemunea iyong. Echaka ibore na account kon kama.
Hivyo ndivyo anavyotuambia.
Kongina kongina kimio ngitunga lu Paulo.
So wakati unatoa, mara nyingi unafikiri unatolea mwanadamu, but the biggest beneficiary is yourself.
Esaa lo ilem iyong be alemikinit itwaan a. Lakini itwaan ni ingarakina arai iyong. Amen.
Kuna wakati wengine wa Mungu afanye tena muujiza afungue akaunti zetu za mbinguni. Kuna akaunti za watu zitakuwa zinang'ara.
Eya lolomach. Eya account na adis ya.
Watu wengine akaunti zetu bwana ni za aibu, hata huwezi kutaka zitajwe.
Ngoli ngitia account kon arai jik na ngileech nyisaki iyong tokilodiunai.
Sasa kuanzia leo nataka to excel in the grace of giving, ambayo itafanya wewe pia ujivunie akaunti yako.
Akisiakinet akwaar na. Abala toloto na itolunio apiaro na alemun. Echamakina iyong daang kiwogar robo edula lokon lo adis.
Haya, tusonge sasa 18.
Apana 18.
I have received full payment and have more than enough.
More than enough. Amen. Ebala edia ibore daang na ayakar nikaalak elebunio echue kang.
Piga pause hapo. Nataka ifike hiyo kiwango, natamani tu ifike hiyo kiwango katika kanisa letu.
Yaani ebit atana ngoni nen lo ebala Paulo.
Penye mtumishi wa Mungu atasema, wapendwa, hiyo imetosha.
Na etamari emeanara Akuj etemokino epichar.
Tulikuwa na huu mradi wa kuchangia, mumetoa na imetosha.
Atamar ayei kolong nege akilem. Ilemutu esi na abukor.
Sijui kama unapata hiyo message.
Ichoyarito esi ngakiro nugu.
I have received more than that is enough.
Bala ediawa aanyu akidwang tani nakolong.
Tuna mradi wa kufikia wamama wajane, mumetoa imetosha.
Atanang amana apuseru. Ilemutu esi etemokin.
Kuna mradi wa kufikia watoto mayatima, mumetoa mpaka imetosha.
Eyeni atamar kanang akimak. Ilemutu esi paka etemokin.
Ninaomba ifike kiwango hiyo siku moja kwa kanisa letu.
Elipit atamar tanang akwaar apei kongina lokelesia lo kolo.
Haya ndio mambo yalikuwa yakifanyika Filipi.
Ngakiro nakolong asubasi alotunga alia Filipi.
Akaona Wamepokea mpaka imetosha.
Kingolik atamar aleu aanyu mpaka etemokin.
I am humbly supplied now that I have received from Epaphroditus the gifts you sent.
You sent.
They are, sasa maneno ndio hiyo sasa.
Kingolik ngakiro nugu.
They are a fragrant offering.
Ibere ni kolong einakinete Epaphroditus ekukuny.
Kila ambacho unatoa mbele ya Mungu inatakana iwe ni manukato mzuri.
Ibore ni ilemu iyong daang alongaren Akuj. Toliwor ibere ni erai epio kaikuma lokakunyon.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hayo ndio matoleo ambayo tunatarajia people who are excelling to behave like.
Ngitunga lu elosete ngaren echamakina ibere arai nikakunyon.
Is it a fragrant a gift?
Arai ibere nikakunyon nikoni epia.
Matoleo yako ina harufu gani mbele ya Mungu?
Kingolik ngade kon arai
Harufu zingine hata Mungu yani akileta mapua karibu.
ekukunya kori eurau iyong rot.
Na kuna zingine Mungu anataka anusie mara mbili, na unajua akinusia ni baraka inaingia kwa akaunti yako.
Eya ngache ni eponito atama eya ngache ni ebunio Akuj akukuny ebala kane
So anasema they are a fragrant offering.
arai jik akukuny na angarei.
Jambo la pili, an acceptable sacrifice.
Arai ni echamakina alongaren Akuj.
Ni sadaka inayokubalika.
Arai ni echamakina alongaren Akuj.
Sijui kama sadaka yetu inakubalika mbele ya Mungu.
Nyayeni robo kechamakina Akuj arai apakale daang ilemuna iyong.
Kila wakati unapotoa, nataka we mwenyewe ujiulize tu,
Apakale daang ilemuna iyong.
inakubalika?
Echamakina alongaren Akuj a?
Kuna satolewa ushuhuda kwamba matoleo yako inakubalika.
Epedori tolimuno ngalemuneta ngalimunoreta keng.
La mwisho hapa anasema pleasing to God, inampendeza Mungu.
Na esal kane ebala italakarikinit Akuj. Italakarikinito Akuj.
Haya matoleo yetu lazima yawe yana manukato nzuri,
Ngade kon na kon daang. Toliwor nakakunyon.
yawe yanakubalika na pia yanampendeza Mungu.
Tochamakin. Nakaneni kitalakasi Akuj.
So wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza, nimekuwa nikitoa tangu nimjue Mungu.
Iyong lope robo ngesi ingita. Ngesi ama akisiekina tokona ayeni Akuj.
Je, matoleo yangu yana harufu nzuri mbele ya Mungu?
Epedori totoliwor nakakunyon ka?
Matoleo yangu yanakubalika mbele ya Mungu?
Na echamakina alongaren Akuj a?
Matoleo yangu yanampendeza Mungu?
Italakarikinito Akuj a?
Baada ya hapo ndipo akawaombea hiyo ombi yenye mmependa kuomba.
Ekisidi kaneni. Ngesi kilipakinea esi Akuj ngakiro na kipena ngoni jik alimunun angatoma nakatongon.
Twende 19 sasa. Hapo sasa ilifanya roho ya Paulo ikasema, hawa watu wamefanya mambo ambayo yameguza moyo wangu na Mungu, lazima niwaombee.
Sasa ngesi egirakinea Paulo atamar atapanga ngakiro na etau kang
And ndio akasema, and my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus.
according to the riches his glory Christ Jesus. Amen.
So kama wewe umekuanga tu unakimbia na hiyo mstari kila siku wakati mambo yamekuzidi,
Kikere iyong robo ngakiro na tama mere elemunit a?
maisha imekuwa ngumu mpaka unataka unaamka saa 7 ya usiku unamlilia Mungu.
Agongor robo ngakiro. Eyouri akichan awi ngasangar ya akwa kiboronokin iyong Akuj.
God, you said you will supply.
Bala kolong iyong kiinakini ayong.
God, you said you will supply.
Bala kolong iyong kiinakini.
Lakini akaunti yako pale juu
Na edula kon kama mam bere eyei.
haina kitu. Akaunti yako pale juu haina manukato nzuri.
Edula kon kama mam bere nikakunyon eyei.
Akaunti yako pale juu haikubaliki.
Edula kon kama nadis mam itwaan echamunit.
Akaunti yako pale juu haimpendezi Mungu.
Edula kon kama nadis nyitalakarikinit Akuj.
My friend, utapiga hiyo maombi mpaka uitishe msaada wa maji,
Ilepa iyong paka tobor paka tayaun ngikilinga
but nothing will change.
lokonyikin tama ibere lokonyikin.
So ninamalizia hapo wapendwa, nikisema natamani kanisa la Deliverance Church Lodwar tuongoze katika kutoa.
Alimorit kaneni alimori. Abala tosubit ekelesia la Deliverance atoriko kotere nakilem.
Sio ati wakati watapeana record ya makanisa vile yanatoa, hapana.
Mere atama nelemunere ekelesiai alongaren Akuj.
Mbele ya Mungu tuongoze katika kutoa.
Atoriko alongaren Akuj anakilem.
Wewe binafsi uongoze katika kutoa, kutegemea na uwezo ambao Mungu amekupatia.
Iyong elope iwori iyong itwaan ingaren anakilem. Kitorunit lokilinga lokiinakinit iyong Akuj.
Katikati ya umaskini wako, katikati ya utajiri wako.
Alotoomi eboot kon. Alotoomi ebari kon.
Kufika hapo ningependa tusimame.
Ani kinangini abala atobwa
We are just finishing in a short while now.
arai kurumori.
But I want us to go before the Lord.
Abala atoloto robo ngaren Akuj apa.
Kuna wimbo ambao nilikuwa praise and worship walinisaidia kuimba asubuhi.
Ayei eimbo lo kingarakinete ngesi ngika yok alotaparach.
Nilikuwa nataka tuimbe huu wimbo tukitafakari, tukiconnect na ujumbe huu.
Abala toyokusi eos logo. Kitamakina daang kikonekin ka emut logo.
Tuconnect na huu ujumbe, tuone ni nini haswa chenye Mungu ametunenea.
Eborikin ka emut logo. Kingolikisi atamar nyo ngini kiliel ngoni Akuj.
So naomba sisi wote tusimame kwa miguu yetu wakati tunaimba huu wimbo.
Elipit atamar ngoni daang atowu anakelean yok. Kiyokin robo eos logo.
Huu wimbo ulinikujia baada ya huu ujumbe, na nikaona tunahitaji a second visitation
Eos logo a abuni robo arumoret emut kalo. Kisaki ngoni kilak nabo Akuj na angarei ani Akuj.
kutoka kwa Mungu. Huu wimbo unasema, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, Uniguze. Nataka tuimbe huo wimbo pamoja. Kanisa, tuende tu mbele ya Mungu. We sing that song from the depth of our heart.
Kiana
Tuulize Mungu ni wapi ambapo hatujakuwa tukifanya vizuri katika hii sehemu ya utoaji.
lotau.
Niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena,
Omba Baba tena. Tuungane na waimbaji tuimbe just from your heart.
niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze, niguze, niguze tena,
Baba tena tena, hallelujah.
niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze, niguze tena Bwana, ninaomba, oh, niguze, niguze tena,
Hallelujah. Hallelujah.
niguze tena,
Tuimbe, tuimbe ndani ya moyo wako.
ninaomba
Imba kutoka ndani ya moyo wako.
uniguze,
Hallelujah. Hallelujah.
niguze,
Vya mioyo yetu.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze, niguze,
Uniguze. Ninaomba. Hallelujah. Niguze, niguze Bwana.
niguze tena, ninaomba,
Ninaomba Baba uniguze.
tena, niguze.
Nataka twende mbele za Mungu, kila mmoja wetu. Inua sauti yako mbele ya Mungu na uombe hilo ombi.
Kiana karush.
Mungu akuguze tena.
Tatapayaru.
Ni wapi ambapo umefanya vizuri?
Aluwali yukas.
Ni wapi ambapo unaona bado umepungukiwa? Ni wapi ambapo unaona unastahili kuongeza?
Kaya
Ni wapi ambapo unaona unatakana kubadilisha? Wakati tuko mbele za Mungu, ninajua Mungu alikuwa na kusudi na huo ujumbe. Naomba huu ujumbe utufikie, upenye ndani ya mioyo yetu, uguze maisha yetu. Oh, asante Jehova, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa mabwana. Niguze tena Jehova katika eneo la utoaji. Naomba neema ya utoaji izidishwe, imarike katika neema ya utoaji, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mfalme. Thank you Jehova. Oh, hallelujah. Asante Jehova.
Ejok noi.
Baba, tunakushukuru.
Niguze tena Bwana
Asante kwa neema yako.
neno lako
Asante kwa ujumbe ambao umetupatia leo.
Oh yes, Lord.
Mungu, ulikuwa na makusudi tupate huu ujumbe.
katika maisha.
Na ninaomba Mungu, jinsi ambavyo ujumbe ulikuja kwetu tuupokee hivyo. Kuna maeneo ambayo hatujafanya vizuri, kuna maeneo ambayo tumefanya vizuri.
Oh yes, Lord.
Naomba hiyo neema ya excellence ituongoze ili tuwe watu katika rekodi zako Bwana. Unapoangalia sadaka yetu iwe ni ya manukato.
Oh yes, Lord.
Unapoangalia matoleo yetu yawe yanakubalika. Unapoangalia matoleo yetu yawe yanakupendeza. Mfalme wa wafalme, kama jinsi kanisa la Macedonia lilipotoa kwa kazi yako Jehova, na wakabaki na ushuhuda.
Oh yes, Lord.
Ushuhuda huo ndio tunao ushiriki leo.
Mungu, ninaombea hawa wapendwa katika biashara zao, mahali ambapo wameajiriwa kazi, katika tafuta tafuta zao, wengine bado wanatafuta.
Oh yes, Lord.
Mungu, katika moyo wa kutoa, utujenge na utuimarishe, tuwe watu ambao tutatoa kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu sisi ni wako, kwa sababu sisi ni mali yako. Mungu, naomba ushuke ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, shuka ndani ya kazi ya kila mmoja wetu, upanuke na utuimarishe.
Yes.
Sante kwa familia zetu, na waombea wote ambao Bwana ni washirika wa mahali hapa, familia zao zibarikiwe. Wale walio na watoto shuleni, naomba Bwana uwalinde watoto hao na kuwaimarisha. Kazi zao Bwana zilete, sababishe matokeo makubwa katika maisha ya watoto hao. Naombea afya ya wote ambao tuko hapa Bwana, utubariki na afya njema, utuponye katika maradhi na magonjwa ambayo Bwana tunaumia katika miili yetu.
Oh yes.
Tunakushukuru kwa kila jambo jema ambalo utaendelea kufanya. Tunapolala Mungu utuhudumie, tunapoamuka utuhudumie, kutoka kwetu na kurudi kwetu Mungu ukaweze kutuhudumia kwa sababu ya upendo wako juu yetu.
Yes, Lord.
Sante kwa utumishi wa Mungu Reverend Robert na Reverend Fanis mahali walipoenda kufariji familia ya wenzetu ambao walipoteza mzazi.
Oh yes.
Mungu, naomba Bwana hata familia hiyo iweze kufarijika kutokana na maombi ya wateule hapa.
Yes, Lord.
Katika yote Mungu, tunasema huduma hii utaisongesha katika kiwango kikubwa kulingana na maono yenye mtumishi wako amebeba.
Oh yes.
Tukasimame naye, tukamshike mikono katika huduma hiyo na maono hayo, ili kazi hii ikaweze kuleta rekodi nzuri mbele yako. Ninakushukuru kwa kila yote ambaye amesikia ujumbe huu na umetubariki kwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Asante sana.
Ejok noi.
Mungu awabariki.
Topiasi Akuj.
Naomba ni hand over. Thank you.
Bala epoto tori ejok noi topiasi.
Tumpigie Yesu makofi mazuri ya shukrani.
Taramakisi Yesu ngakan naajokon alakara.
Piga makofi mazuri ya shukrani.
Tarama ngakan naajokon itemokino Yesu.
Haleluya. Tunalipokea neno kwa shukurani. Inua mikono, tuangia Yesu makofi mazuri. Ukiweza ongeza kelele, vifijo kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Nashon.
Ejok noi emenara Akuj Nashon.
Hili limekuwa neno la wakati.
Aliwor jik akiroit na alongisa takana.
Bwana sifiwe.
Yesu kipruon.
Kwa hivyo, kwa hiyo hali unaweza keti. Kwa hiyo hali
Tokona kiboikinos kop.
nataka tujiandae vizuri kwa matoleo yetu,
Bare eboikino jik sadet kotere ngadekon yok.
maana Bwana anapenda anayetoa kwa moyo mkunjufu. Haleluya.
Kotere emina Akuj itwaan elimun kotere etau loajokon.
Na sisi ni watendaji wa neno, hatulisikii tu bali tunasikia na kutenda.
Arai ngoni ngitunga lu arai nakiirari atosubakis kongina.
Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kutia hili neno katika vitendo.
Arai tokona alolom naajokon kusubakini akiroit logiror ebala akiroit.
Umekuja na zaka yako kumwabudu Mungu.
Buntu yok ngadekon kon akilip Akuj.
Umekuja na sadaka yako kumwabudu Mungu.
Buntu robo ngadekon ache dai.
Umekuja na sadaka ya shukurani kumwabudu Mungu.
Ngadekon na alakarikina ani Akuj akilip Akuj.
Hii ni fursa nzuri ya kumwabudu Mungu kwa moyo mkunjufu.
Arai alolom tokona jik na akilip Akuj kotere etau lo elakara.
Kwa hivyo kama unahitaji bahasha ya kutoa fungu la kumi, utainua mkono, waelekezi watakufikia kwa haraka.
Isaki iyong abasha kipiakan kiinakin kiyenyuno iyong.
Na nataka tujiandae vizuri, tukipewa wimbo tunakuja tukisherekea.
Bala eboikinos kisadet nakineus kon robo kilakarikin meere kingoit.
Bwana asifiwe.
Yesu kipruon.
Maana Mungu anapenda anayetoa kwa moyo wa furaha.
Emina Akuj itwaan elimun kotere etau lo elakara.
Haleluya. Tunakuja tukisherekea, tukileta sadaka zetu na zaka zetu.
Kon robo kinumnumi kilemun robo ngadekon yok.
Kwa hivyo kama uko tayari, nataka uishike mkononi sadaka yako.
Kiyei kisadet toting robo esadak kon toting akan.
Shika mkononi fungu la 10.
Toting ibere daang akan kon tobunakin akan aloteten.
Nitamwomba Pastor Grace akuje apokee fungu la 10 hapa kwa niaba ya mchungaji.
Elipit nakato Grace kidia ngakiro na kitalio kane kotere
Nataka uishike mkononi, tutangaze baraka, alafu kisha Pastor Grace atakuja kuipokea katika jina la Yesu.
toting topiarai. Ebuni nakato Grace, Pastor Grace akidiar.
Ukiweza kuinua juu tafadhali inua, alafu tutangaze.
Ipedori adiar kidia mikekia.
Baba, tunatangaza baraka yako juu yetu. Kwa neno lako umetuambia kwamba tukujaribu kwa njia hii, nawe utafungua malango na madirisha ya mbinguni na utatumwagia baraka tele ambako hatutakuwa na mahali pa kuziweka. Na hivyo mchana huu tunakubaliana na neno lako na tunaleta zaka zetu na sadaka zetu kwa mioyo ya furaha na mioyo ya kusherekea, Maana hii ni ahadi ambayo umetupa na wewe ni mtunza mahadi na agano. Katika jina la Yesu tunaabudu. Amen. Karibu Pastor Grace.
Toyouto Pastor Grace.
I made it through, but I don't know how I did it. I made it through, but I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through.